Kina mecho kama ametulia tulia kama hii, waliona ka Chinese. Ayaye. Abante. Sasa hizi ni majaribu hii. Sisi tunaenda kuwa maadui. Wacha nishaye kwanza. Sasa wewe kijana nikuulize. Yaani umeenda hivi ukaona sasa wewe msaliti, si ndio?
साथ
Unakuja na ka Chinese hapa, unataka kajua siri zetu.
नहीं
Akawaambia huyu si Mchinese, huyu ni Muhindi. Wanaitwanga hapa basi Asamese.
लेकिन अच्छी
Mtazamaji, Asamese ni wale wa Hindi na wa Chinese na ambao ni Wahindi. Sasa kijana, hebu nikuulize, hii vijana ambao unaisema ata Asamese inajua kuongea Kihindi? Ah, anajua kuongea Kihindi.
बोल।
Nikwambia aongee Kihindi kimoja hapo. Kalijam.
我的名字，而且你要说印度语，我不会说印度语。
Obibisa bantu bi, kasoma ngangande makebi, kasoma katabi, atobana ampali. Sasa kijana, hii ni Chinese ni Kihindi gani hiyo? Wa! Mtazamaji, ikiwa ni kabla maendeleo ya sinema, tukuja kwa mpaka wa India na China, tuje tupate wanajeshi na ambao wanapigana vita sele kama hii. Hapo kuna wanajeshi wa India na ambao wamekuwa ambushed na wanajeshi wa China sasa. Wa! Hapo kuna mtazamaji, wanajeshi wa India na ambao wanasukuma marisasi style kama hii. Kuna wanajeshi wa India na ambao wanasukuma marisasi style kama hii na kisha hatimaye wakakamatwa. Oh yeah. Wanajeshi wa Kihindi waliweza kukamatwa style kama hii. Na kumbe mtazamaji, baadhi ya wale wanajeshi na ambao waliweza basi, kati ya wale wanajeshi na ambao waliweza kukamatwa ni akiwemo brother yake Salman Khan. Kwa hivyo Salman Khan kuweza kuja hapa basi kwa kambi ya wanajeshi, aliweza kuambia kwamba wanajeshi ambao walikuwa wameenda kule vita kwa mpaka wameweza kukamatwa style kama hii na wakafanywa maprisoners. Oh yeah. Hata hivyo hakuamini. Sasa kusema kwamba baadhi ya wale wanajeshi alikuwa brother yake na ambaye anaitwa Farada ama baba ukipenda Sahil Khan.
ये हम शहर है,
Wa, nikutuwe area hizi mtazamaji, kuja upande wa Chakapura.
ये छोटा
Hapa ni upande wa Himalayas, hapa ni India.
सा था, ये मैं हूं,
Hapa ni upande wa India. Mtazamaji, tukuje tumpate Salman Khan akiwa kipi hapo kwa klasa, na inasemekana kwamba Waingereza waliweza kuleta hapa basi tube light nyingine hapa na ambayo ilikuwa inasumbua kwanza ndio iwake, unaona?
headmaster है। 12 साल पहले
Ilikuwa inasumbua style kama hii ndio kisha hatimaye iweze kuwaka.
Time
Sasa kwa hivyo wale watoto wakaanza kuita Salman Khan Tubelight, na ambayo mtazamaji ndio title kamili la ile sinema yetu.
नहीं क्यों मुझे
Tubelight ndio title kamili la hii sinema. Kwa hivyo sasa alianza kuita Tubelight, hello Tubelight. Wow. Lakini hata hivyo mtazamaji, inasemekana kwamba huyu Salman Khan ni wale watoto na ambao waliweza kuzaliwa wakiwa na akili punguani, wanaitwanga mentally challenged. Hasa aliweza kupewa hesabu hapa, 3 plus 4 ni nini? Mwalimu aliweza kumuuliza 3 plus 4, akasema 3 plus 4 ni hesabu vidole 1 2.
ना खोपड़ी है मेरी, धीरे धीरे आएगा
Akahesabu hivyo na kisha hatimaye akaandika hapa tu, unaona? Sasa nimekuambia kwamba ni baadhi ya wale watoto ambao wanakuanga kama basi mentally challenged.
भरपूर।
Alizaliwa akiwa na akili punguani. Oh yeah. Lakini hata mtazamaji, wenzake wanamchekelea sele kama hii, lakini atafanya nini wala atatenda nini?
Ram पर मैं
Lakini hata hivyo siku nenda siku rudi, ikawa michezo zinakuja pale shuleni, wanakwenda tennis kama hii huku wakifurahishwa pale mashuleni.
Ramlila के मेरी
Watu kutoka sehemu mbalimbali mtazamaji walikuwa wanakuja hapa shuleni kwao.
और दशे में पूरा
Na naye babake mtazamaji, kumbe inasemekana kwamba alikuwa mlevi chakari, unaona?
सुला लिया पिताजी को।
Babake alikuwa mlevi, alikuwa anaitwa Kapil Sharma.
महीने बाद असली
Kapil Sharma alikuwa babake, alikuwa mlevi sana tena zaidi.
जब मेरे पास
Lakini hata hivyo mtazamaji, licha na kwamba basi huyu jamaa wetu Laxman, mtazamaji, mwanzo Salman Khan jina lake la sinema anaitwa Laxman. Kuna wakati ambapo aliweza kufika mtoi akazaliwa brother yake, na kumbe brother yake mtazamaji, baada ya kuweza kuzaliwa aliweza kuitwa Farada.
Lakshman रख चुके भाई का नाम रख दिया Bharat. Bharat
Kwa hivyo ikawa sasa wao wanakuwa wanatembelea pamoja, wakapendana sana tena zaidi, licha na kwamba walikuwa mabrothers, wakawa ni kama mapartners na ambao wanapendana sana tena zaidi.
वो
Uchi hata wakicheza wanacheza pamoja. Mwanzo mtazamaji, inasemekana ya kwamba walikuwa wanapendana sana tena zaidi huyu Farad na Laxman. Wakati mmoja ukiswing swing sele kama hii, huyu Laxman akamwachilia brother yake akaanguka, lakini all the same ni watu na ambao ni vipi na ambao nimekuambia kwamba walikuwa wanapendana hata mashuleni pale mtazamaji.
छोटे पात्र के लिए
Wale vipindi ambao walikuwa hapo basi wanamchokoza huyu Laxman, huyu Farad na ambaye ni mdogo wake, hakuwa anataka sana mtu acheze na Salman Khan. Kwa hivyo kama huyo aliweza kupigwa style kama hiyo, unaona? Hiki kipi kiliweza kutandikwa style kama hiyo. Mwanzo huyu Farada hakuwa anataka mtu na ambaye anacheza na brother yake. Unaona? Hakuwa anataka mtu na ambaye anacheza na brother yake.
बच्चे की तरह ने
Kwa hivyo siku nenda siku rudi, ikawa mtazamaji pale shuleni nenda kukitembea, kuna mtu na ambaye alikuwa anacheza na huyu hapa basi Farad.
दूसरा
Mwanzo Ukichokoza Laxman, Farhat anakutandika vita na ambaye ni kali sana tena zaidi.
दिन एक
Kwa hivyo inasemekana kwamba siku moja
अगर मुझे कोई काम कर सकता हूं
kuna mtu ambaye aliweza kuja hapa mashuleni na ambaye alikuwa anaitwa MK Gandhi.
तो करना।
MK Gandhi inasemekana kwamba alikuwa msemaji wa serikali na vile vile pia yeye alikuwa mtu ambaye alikuwa na imani sana tena zaidi.
शुरुआत
Na kwa hivyo alikuwa anakuja hapa mashuleni kisha hatimaye anaanza kufunza watu hii namna na ambayo unaweza kuwa na imani.
kurta
Ukiwa na imani inasemekana kwamba imani inaweza ikakusaidia kwa kila jambo. Unaona?
Babu
Imani inaweza ikakusaidia kwa kila jambo na shida yote na ambayo ama ukitamani kitu fulani kifanyike, bora tu kuwa na imani kitaweza kufanyika. Hata kaambia Salman Khan itabidi uweze hapa basi kuwa na imani. Imani ni kitu ya maana sana tena zaidi. Anaitwa Gandhiji. Asante sana. Na mtazamaji, inasemekana kwamba Gandhiji yeye aliweza hapa basi imani yake iliweza kusababisha mpaka hata vita na ambazo Waingereza walikuwa wanafanya ukoloni hapa India, hiyo ukoloni ikaisha.
हाँ बंद रखी ना।
Unaona? Kwa hivyo hicho ndio kitu kimoja na ambacho kiliweza kuwasaidia hawa basi akina Farhat kukaa wakijua kwamba imani ni kitu cha maana. Kwa hivyo baada ya kuweza kuambiwa hivyo, hata wakawa na imani, hata siku moja wakachukua farasi na kisha hatimaye wakaanza kuiride sale kama na mtazamaji, ukiangalia pale upande wa mbele anayeongoza ni Farhat kale kadogo.
हाँ partner.
Mtazamaji, Sohail Khan ni huyu mdogo, alafu Salman Khan ni huyu mkubwa, na ambaye nimekuambia kwamba ako na akili punguani. Unaona? Sasa siku moja mtazamaji, Waingereza wakarudi kwao.
वापस लंदन चले गए।
Mwanzo ni mwaka 1962 Waingereza wakaenda kwao, naye babake mtazamaji nimekwambia kwamba alikuwa anaendesha lori akiwa mlevi.
पिताजी
Wakati mmoja akiwa anaendesha lori sale kama hii, iliruhusu kuondola kisha hatimaye ikaanguka.
उसको शराब ने माँ को गम ने मार जी को
Kuanguka hivyo akaiaga dunia. Naye mtazamaji, ikasemekana kwamba pia MK Gandhiji akauawa.
भाई हमेशा
Kwa hivyo sasa mtazamaji, kawa sasa siku nenda siku rudi, huyu hapa basi Farhat akiwa na Lakshmana wakawa watu waki unaona? Wakawa watu wakubwa sasa, ina maana kwamba wakatoka kwa utoto wakawa watu wakubwa. Lakini hata msemaji, licha ya kwamba wakawa watu wakubwa sasa kama hii, kila wakati siku nenda siku rudi, wao wanatembelea pamoja. Asante sana. Ina maana kwamba mtazamaji, ni watu ambao walikuwa wanapendana sana tena zaidi. Baada ya wazazi wao kuiaga dunia, wakapendana sana tena zaidi. Salman Khan, Sohail Khan, utaweza hapa basi kuwapata kwenye hali ya sinema. Sawa sawa. Septemba mwaka 1962. Kumbe mtazamaji, inasemekana kwamba hali ya taharuki iliweza hapa basi kufika. Hali ya dharura iliweza kufika hapa mtazamaji, na ikasemekana kwamba kuna vita na ambazo wa Chinese wamepanga kwa mipaka ya India. Mwanzo wa Chinese ilisemekana kwamba wanataka kuchukua mpaka wa India. Kwa hivyo sasa mtazamaji, serikali ikatenga siku na ambayo ikawa siku kuu ya kuweza kutangaza kwamba kuna hali ya dharura. Na kwa hiyo sasa mtazamaji, hapa kuna Meja Sharma. Meja Sharma akaambia watu ya kwamba ama hapa basi ukipenda wanakijiji hapa Jakpur, akawaambia kwamba hali ya dharura imeweza kutangazwa na inasemekana kwamba Chinese wanataka kuja hapa waweze kuchukua mpaka wetu. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa India hata kubali kitu kama hicho. Na ndio kisa na maana siku ya leo nimekuja hapa nataka kuwatangazia kwamba kijana yote yule ambaye anataka kujiunga na wanajeshi aweze kuleta majina yake na kisha hatimaye tuweze kumsajili, wakaenda hapa basi kulinda nchi yetu ama mpaka zetu wa Chinese wasiweze kuchukua. Unaona? Semaji ina maana kwamba huyu Meja Sharma aliweza kutangaza kwamba kijana yote yule ambaye anataka kujiunga na wanajeshi aweze kuja na kisha hatimaye aweze kusajiliwa, wakaenda kupigana vita na kulinda nchi yao ama mpaka wao. So vijana waliweza kufurahia sana. Hii nchi ni yetu. Hakuna namna na ambayo watu wanaweza kuja kisha hatimaye wanachukua mpaka wetu. Kwa hivyo kama wewe ni kijana na kama unataka basi hapa basi kudefend nchi yako, itabidi uweze kuja na kisha hatimaye tuweze hapa basi kukusajili ukaenda hapa basi kulinda mpaka wetu dhidi ya Machinese. Sasa mtazamaji, siku moja usiku Salman Khan, sema nimewaambia kwamba Salman Khan ako na akili punguani. Sasa anga alikuja kisha hatimaye akaambia Farhat, Farhat sikia. Imesemekana kwamba basi serikali inataka vijana kwenda hapa basi kulinda mpaka. Na kulingana na vile mimi najua mimi ni yangu, nimekaa nawe hapa muda mrefu sana tena zaidi. Wazazi wako waliweza kuiaga dunia na kisha hatimaye mimi nikaanza kukaa na nyinyi hapa. Na sasa shida ni kwamba mimi nikiaga dunia mtakaa namna gani? So kitu ambacho mimi nakusii, nataka hapa basi uende hapa basi ukajiunga na wanajeshi. Na unaona msemaji Salman Khan anamuita Tawahochi TV. Salman Khan anamuita brother yako akaenda akahochi TV na ni mkubwa.
तो ये
Sasa mimi nakwambia hivi, nataka uende hapa basi ukajisajili na kisha hatimaye ukaenda kupigana zile vita. Mwanzo ukishaenda huko, pension ni pesa mzuri kwa miaka 3 na hata utakuwa na wakati mzuri wa kuweza kulea brother yako. Mwanzo brother yako ni mtu ambaye hajielewi. Unaona? Msemaji wangu aliweza kumwambia, aliweza kuambia huyu Farhat ya kwamba Akaenda basi akajiunga na wanajeshi. Unaona? Akishajiunga na wao watalipwa pesa mzuri sana. Atalipwa pesa mzuri, pesa na ambayo hata ataweza kuitumia kwa sababu basi kumlinda huyu Salman Khan.
और मेरे बाद
Anaitwa Beni Chacha, huyu anko yake anaitwa Beni Chacha. Msemaji ukiangalia pale kwa TV wanajeshi watu wanajiunga sana, wanasajili. Vijana wanasajili wengi sana tena zaidi, unaona?
नहीं है।
Sasa Salman Khan alikuja kisha jamaa akamwambia bro, itabidi tuende na wewe, mimi siwezi nikabaki hapa. Kai, mimi nitakwenda kuua watu. Akamwambia wanajeshi kuua watu. Kai, mimi bro, mimi nitakwenda kidiua watu bibi. Mimi nitakuwa mwanajeshi. Nikwambia kwamba ni akili punguani uje. Salman Khan alizaliwa akiwa na akili punguani. Kisa na maana anaitwangwa Tubelight. Na kisa na maana wanga anaitwa Tubelight. Lakini hata hivyo mtazamaji, Farida aliweza kumwambia kama bro, kama unataka hapa basi tuende na wewe tukajiunga na wanajeshi hapa, basi siwezi nikakukataza. Siku itakayofuata tutatoka hapa na kisha hatimaye tukaenda kujiunga na wao. Sasa mtazamaji, siku iliweza kufuata, vijana kutoka sehemu mbalimbali walifika hapa na kisha hatimaye wakaanza zoezi moja kwa moja. Unaona? Walianza zoezi moja kwa moja. Asante sana. Ukiangalia baba basi kunaye baba Salman Khan na vile vile pia kunaye Sohail Khan na bwana anaitwa Farada. Sasa ni zoezi. Mtazamaji, zoezi wanajeshi inakuanga style kama hii. Cheki Salman Khan ra inda. Wa ni ile harakati ya kufanya mazoezi mtazamaji, ni kwenye ile harakati ya kuweza kufanya mazoezi. Lakini hii Salman Khan mtazamaji ni mzito na ni mnono. Abante, iwangalie kijana hii. Hii kijana hii itaenda weri, hii kijana hii mnono, hii kijana nono hii. Abanda abarino barieno barieno. Mtazamaji na akili punguani. Salman Khan na akili punguani. Sawa sawa. Angalia kufanya zoezi style kama hii. Kurukaruka matairi, asante sana. Ehe, huku wakiweza hapa basi kuwachagua na kuchucha kwenye wenye wanachaguliwa na vile vile kuna wenye ambao wanachuchwa. Sasa filimbi kapulizwa.
Narayan Lal Tiwari.
Sasa kuna jamaa hapa ambaye anaitwa Narayan.
क्या?
Narayan akaambia wewe huwezi ukajiunga na wanajeshi. Akauliza kwa nini?
अरे पर कैसे नहीं हो सकता?
Kwa nini nisijiunge na wao? Kijana tumewaambia wampa huwezi ukajiunga na wanajeshi. Huyu jamaa kijana.
सावधान।
Wewe nikuulize kijana yake miguu pamoja haraka haraka, akaweka miguu style kama hii. Na akaambia wenzake bwana angalia mtu. Hebu angalia hii miguu katikati, unaona huko mwisho? Basi jamaa miguu zimeshikana. Magoti zimeshikana, inaitwanga a knock knees. Knock, akona knock knees.
एक दूसरे
Sasa wakamwambia uweze ukajiunga na wanajeshi kwa sababu hii miguu yako itakuangusha. Wakati ambapo utakuwa unafuatana na magaidi, wakati na ambapo utakuwa unafuatana na magaidi, utaanguka. Kwa hivyo sasa wewe uweze ukajiunga na wanajeshi. Kijana, unajua kuwa mwanajeshi ukiwa na miguu ambayo iko knock knees, uweze ukakimbia, utakuwa na guruneti, uende uanguke chini guruneti kulipue.
एक position.
Kwa hiyo sasa kijana, wewe enda manyumbani, hebu toka hapa enda nyumbani. Sasa nataki kwenda uvuvie huko, enda manyumbani haraka haraka kijana, toka hapa haraka haraka, mpavu wewe. Sasa Salman Khan akaitwa. Salman Khan hebu kuja hapa. Yeah, basi mimi naenda, mimi naenda. Akaambia uendi. Ayaye. Kwa nini siendi? Kai. Kwa nini siendi? Mimi nitakuwa mwanajeshi. Abande. Mimi sina knock knees. Angalia hapa katikati hakuna knock knees. Wenzake walimchekelea. Wenzake walimchekelea sana tena zaidi. Mwanzo anadai kwamba yeye ana knock knees yako sawa. Mwanzo mtazamaji wao wameona ako na shida nyingine, si ati knock knees. Eh? Shida ni mingi. Lakini hata hivyo, brother yake alikuja kisha tena akaambia Meja, Meja sikiza.
हाँ कप्तान, कुछ
Hata kama sisi tunaenda kupigana vita kwa boda, inafaa kuwe na wanajeshi ambao watabaki hapa kwa leteanga information. Unaona? Kuna wanajeshi ambao inafaa wabaki hapa. Kama maadui wanatokea kwa milima huko, uweze kuwaambia. Sasa sisi wote tukienda hapa basi kupigana vita na hapa kwa kambi ibaki bure itakuwaje? Hapa basi Meja aliweza kuangalia akasema yenyewe kijana ako na akili. Yenyewe Meja ikumbuka, hebu fikiria hiyo kitu. Brother anaongea ukweli.
आ जाए तो यहाँ फौज को।
Inafaa kuwa na wanajeshi ambao watabaki hapa waangalie kampu. Na kama huyu brother yangu mnaona kama Isaac akaenda vita basi na kusi tafadhali Meja baki naye hapa akaangalia hapa basi kwa kampa kwa kama messenger. Hapa ndipo basi hapa Meja aliweza kusema kwamba nyewe umeweza kubonga kitu ambacho ni cha maana sana tena zaidi. Kwa hivyo brother atakuwa mwanajeshi lakini atakuwa anakaa hapa, atakuwa kama messenger. Asante sana. Lile jambo liweza kufanya Salman Khan akafurahia sana tena zaidi. Unaona? Mwanzo alikuwa amekataza kwamba hataenda. Sawa sawa. Na wanajeshi na waliweza kuchaguliwa mtazamaji, sasa siku nenda siku rudi, wakaanza kufanyia mazoezi mwanzo, wanataka kwenda kupigana vita. Na Salman Khan kupanda wenyewe mwanzo, yeye amesemekana kwamba ataweza kubaki hapa, lakini hata hivyo atakuwa kama messenger wa wanajeshi. Asante sana. So physical contact, kupigana vita ya mkono kwa mkono, wakaanza kufunza hapa basi vitu kama vile ulengaji shabaha na kadhalika na kadhalika. Unaona? Mtazamaji, ni mara ya kwanza wanajeshi hawajaenda mission. Ukipata gaidi unadunga sele kama asante sana. Ukipata gaidi unadunga dunga sele kama hiyo. Sawa, siku ikaweza kufika mtazamaji, siku na basi ilikuwa iweze kuingia kwa dinga na kisha hatimaye wakaenda kwa boda. Wow.
Lakini hata hivyo mtazamaji, ango yake huyu Farati aliweza kuingilia, kisha hatimaye akamwambia, mtoto wangu kijana, unaenda vita sikatai, lakini itabidi uweze hapa basi kutake care. Na kumbe mtazamaji, naye huyu Farati anakuanga na bibi ambaye anaitwa Maya. Vile vile pia Maya kuja akamwambia, akamtia moyo, akamwambia kwamba kama unaenda vita itabidi uweze kuwa mwangalifu sana tena zaidi. Na hata hivyo pia vile vile naye Salman Khan ambaye anaitwa Laxman jina la sinema alikuja akamwambia, bro, unaenda sikatai, lakini hata hivyo kama unaenda hivyo itabidi uweze kujua kwamba mimi brother yako niko hapa na bado nakuhitaji.
एक Lakshman parade करते करते ले दूंगा।
Wa siamini kwamba unaenda, tumekaa pamoja, tumelelewa pamoja, lakini sasa unaenda vita na kwenye vita anything can happen. Kwa hivyo take care bro, kuwa mwangalifu sana tena zaidi. Hata kama unaenda vita itabidi hapa basi uweze kuwa mwangalifu sana tena zaidi. Na Ifrata kumwambia kwamba bro, I promise you one day one time I will come back. Wa oh yeah. Salman Khan amini. Ai brother, unaenda. Kayo unaniachia nani? Bro, itabidi uweze kubaki hapa mwanzo, lazima maisha iendelee. Sawa sawa. Niko choma ile sasa mtazamaji kuja nimpata basi sarakasi. Kuna jamaa wa sarakasi anaitwa Gogo Pasha. Msemaji ni wale watu ambao unasikianga ati ni watu wa vituko vituko. Watu wa kufanya miujiza na kadhalika na kadhalika. Wanaitwa magicians. Sasa hapa mtazamaji amekuja hapa anataka kuonesha watu namna na ambavyo ukiwa na imani unaweza fanya vitu. Mwanzo yeye anataka kwamba watu wanasemanga ati oh, kuna magician, kuna akina Kiriwanzenza, kuna akina Kiriwanzenza wako na kadhalika na kadhalika. Lakini yeye anadai kwamba hakuna kitu kama hicho, ni imani tu. Sasa watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuja hapa, kisha hatimaye wanataka kuona huyu mtu anafanya nini, anataka kufanya miujiza ile sio hizi. Mwenyewe ndiye huyu hapa, anaitwa Gogo Pasha. Anaitwa Gogo Pasha. Gogo Pasha mtazamaji ni magician. Huyu ni magician wa ile hizi na inasemekana kwamba yeye ni magician ambaye ni hatari sana tena zaidi. Gogo Pasha. Basa. Bibi naitwaga Gogo Pasha. Gogo Pasha niko hapa.
आज जो करिश्मा मैं आपको दिखाने वाला हूं,
Leo nataka kupatia karisma ambayo ni hatari sana. Na leo nataka niwaoneshe mambo na ambayo hamjawahi ona. Mimi kama Gogo Pasha niko area zenye hizi.
जो दिमाग ही दिखाता है।
Sasa nguvu za magician zinatokanga kwa roho na akili na imani.
टांग
Nyinyi mnafikirianga ati magician ni magics, lakini mimi nasema kwamba magician sio magics. Magician ni imani na ambayo mtu uko nayo kwa roho.
तो यहां है कोई ऐसा?
Kuna wenye wanataka kujua? Sisi tunataka kujua, tunataka kujua. Bas. Nataka nichukue mmoja wenu na ambaye mko hapo. Nataka nichukue mmoja wenu hapo na kisha hatimaye akuja hapa. Muone akifanya magics hapa. Sasa mtazamaji akachukua Salman Khan.
हाँ।
Alichukua Salman Khan. Salman Khan anajificha hapa. Mwanzo anafikiria kwamba si yeye ameonwa, lakini ni yeye. Wewe wacha kujificha bwana. Ni wewe anaita, ni wewe anaita. Kwa hivyo itabidi uende. Jamaa akaenda style kama hiyo. Sasa meza ikaletwa. Mtazamaji, meza ikaletwa style kama hiyo. Unaona?
आप कैसे हुए?
Meza ikaletwa. Sasa akamwambia leo mimi nataka mmoja wenu afanye hapa, mmoja wenu nataka afanye magics hapa.
और ये काम
Nimewaambia kwamba imani inafanyanga hizi vitu. Si ati sisi ni magicians, hapana, ni imani tu. Ukiona imani kitu kinafanyika. Wape hiyo mtu anaitwa Tubelight hawezi akafanya kitu huyo. Huyo ni Tubelight. Yeah, huyo anaitwa Tubelight.
मेरा नाम ट्यूबलाइट नहीं है,
Mimi siitwangi Tubelight. Hao watu wanaitanga Tubelight lakini sijui ni kwa nini. Mimi naitwanga Laxman.
मेरा नाम है
Akamwambia whoever they call you.
Lakshman.
Naitwa Laxman.
Lakshman
Oh, Laxman, whoever they call you, hebu fanya hivi. Baba, funga zipu kwanza. Funga zipu, baba, funga zipu. Oh, sawa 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 sawa. Sasa Laxman, unajua ukiwa muoga kwa hii dunia huwezi ukafanya kitu, si ndio? Na lengo langu la kukuita hapa, nimekuangalia nikaona wewe ni mtu ambaye unakaa muoga muoga hivi. Sasa siku ya leo mimi kama Gogo Pasha sitaki nifanye miujiza hapa magics na mtu na watu ambao nimekuja na wao. Nimeita mmoja wenu, nataka yeye aweze kufanya miujiza hapa na kisha hatimaye nyinyi muweze kuona. Nataka niwaonesha kwamba kufanya magics si ati lazima kuwa unajua, ni imani tu. Akachukua chupa mtazamaji, na kisha hatimaye akaiweka kwa meza style kama hiyo, unaona? Akachukua chupa, ukipenda tena zaidi akachukua hapa basi chupa na kisha hatimaye akaiweka kwa meza.
क्या कर दिखा
Na akauliza Salman Khan, uko na imani?
ये सब मुझ
Kai, watanichekelea mimi. Oh.
Lakshman.
Akamwambia sasa fanya hivi, after kufanya hii miujiza na ambayo itafanyika hapa, hakuna mtu ambaye atawahi kuchekelea. So wanakuchekelea kwa sababu wanaonaga ni kama uko na akili punguani, lakini after hii watakuheshimu.
Oh, nikifanya hivyo ataniheshimu. Itabidi uweze kufanya. Ukishafanya hivyo hapa basi uweze kuamini na uweze kuvuta hii chupa ikuja saidi yako. Uweze kuvuta. Mtazamaji alimwambia avute hiyo chupa ikuja sehemu na ambapo alipo. Akishafanya hivyo basi hao watu hakuna siku na ambaye watamchekelea. Sasa jamaa akaanza basi kung'ang'ana. Jamaa akaanza kung'ang'ana hapa basi kuweza kuvuta hiyo chupa sale kama hiyo. Akaanza kuivuta. Ananyamba lakini mtazamaji anang'ang'ana. Oh, ha ha. Wewe mtu ni table light. Ha ha ha. Oh, hawezi huyu mtu. Huyu mtu hawezi. Huyu mtu hawezi. Bwana, amini tu. Amini. Eh? Tube light doesn't work. Huyu mtu ni tube light na ifanye kazi. Oh, hawa watu wangu wanakudharau. Sasa fanya hivi. Amini unaweza ukavuta hii chupa. Umesikia? Unajua imani inakuanga ndani ya mtu. Na imani bila matendo ni bure. Sasa ile watu waweze kuamini na wasiweze kuchekelea, nataka uamini ya kwamba unaweza ukavuta hii chupa. Na ukiamini hivyo, hii chupa utaivuta. Kwa hivyo utavuta hii chupa?
हाँ, मुझे यकीन है कि मैं बोतल हिला।
Yeah, I'm sure I can. Guy hawezi. Tunajua huyu mtu hawezi akafanya kitendo kama hicho. Bana, unaweza ukavuta hii chupa?
तुम ये कर सकते हो, यकीन।
Unaweza ukavuta hii chupa? Naweza nikavuta. Unaweza ukavuta hii chupa? Naweza nikavuta hii chupa mimi, naweza nikavuta hii chupa. Mimi kama Laxman nitavuta hii chupa. Nitaivuta hapa sehemu na ambapo nilipo. Nitafanya kwa imani hii chupa itakuja sehemu na ambapo nilipo. Kwa hivyo mtazamaji akawa na imani na akaanza kuivuta. Cheki maneno. Wa, akaanza kuivuta. Rrrr. A, pr, a, sh, pr, p, sh. Hawezi. Huyo mtu ananyamba tu bora hapa, hawezi. Huyo mtu tunamjua hawezi. Lakini hawezi kukopasha, akamwambia kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na nguvu, kuwa na imani kama unaweza kuvuta hiyo chupa. Baba, kuwa na imani hiyo chupa utavuta. Kuwa na imani utaweza kuvuta hiyo chupa. Akuja hapa kisha hatimaye akaanza kumwangalia. Baba, kuwa na imani ya kwamba hiyo chupa utaivuta na bila shaka utaweza kuivuta. Akifikiria kwamba aweza kavuta chupa. Mtazamaji, alianza kuivuta, cheki maneno. Chupa ilianza kushake style kama hii. Chupa ilianza kushake style kama hii. Kisha wa, asante sana. Hatimaye alifuta hiyo chupa. Sasa ukaanza kushinda haya. Haya, haya. Hii ni miujiza gani? Hii ni miujiza gani hii? Basi sasa magics si ati kuwa magician, magics ni imani. Ukawa kuwa na imani kwa maisha, kila kitu na ambacho unaona kama ni ngumu kitafanyika. Mtazamaji, na hii pia anatufunza funzo hapa. Ukiwa na imani kwa hii dunia, mtazamaji, kitu chochote kile na ambacho unataka kufanya, kama ni nini, kama unataka kununua kagari, kama unataka kununua kaploti, kama unataka kununua kashamba, kama kuna kademu na ambako unatakanga, kuwa tuna imani utakapata, unaona? Kokopasa aliweza kutuonesha kitu moja hapa na akamfunza kwamba wakati mwingine sio lazima uweze kutumia nguvu. Ukiwa na imani, hapa basi kila kitu kitaweza kufanyika. Asante sana. Mtazamaji, ni kutoa ile zenyewe hizo, tukuje sasa kwa mpaka. Wanajeshi wa India waliweza kufika. Kufika huku kuna tension, wakashindwa kumenyamaza aje. Ulolo yaye. Kumbe mtazamaji, wamengojewa. Wamengojewa. Huku kuna malandmines. Wa, huku kuna malandmines na ambazo wanajeshi wa Chinese wameziteka area zenye hizi. Wanajeshi wa Kihindi waliweza kutamaliza chali kama hiyo. Oye. Wanajeshi wa Kihindi mtazamaji waliweza kumaliza style kama hiyo. Kulipuliwa. Olele yaye. Walianza kulipuliwa style kama hii. Sasa baada ya ule mlipuko kupunguka, walianza kusikia makelele. Kuangalia upande wa nyuma, cheki. Wanajeshi kama milioni 1. Oye. Olele yaye. Wanajeshi wa Kichina kama milioni 1 wakaanza kupigwa marisasi. Cheki maneno. Wanajeshi wa Kihindi walianza kupigwa marisasi. Style kama hii. Kuisha maneno. Wengine apigwa risasi. Wengine wa. Enyewe hao wanajeshi wa Kihindi walicheka wakaona hapana. Mtazamaji, wanajeshi wa Kihindi walicheka wakaona hapana. Na just imagine, hii ni mission yao kwanza. Hawajai pigana vita, hawajai enda kupigana vita kama wanajeshi. Hii ni mission yao ya kwanza. Wala yake. Sasa hapa basi Afarata akalenga mmoja sala kama hiyo akampiga risasi. Lakini mtazamaji, wanajeshi wa Kichina, wanajeshi wa Chinese ni wengi sana tena zaidi. Sasa hapa basi kwa kamba ikasemekana kwamba wanajeshi wengine waweze kutumwa huko, wengine na wengine. Mwanzo na wale ambao waliweza kwenda huko, inasemekana kwamba vita zimechacha mbaya sana tena zaidi. Kwa hivyo Meja akaanza kuitisha wanajeshi wengine ili wakaenda wakasaidiana zile vita. Na sasa naye mtazamaji, Salman Khan amekuja kisha hatimaye anauliza ati brother yake ako wapi?
भाई कब वापस आएगा?
Kai, brother yangu ako wapi?
Kijana.
मेरा भाई भरत कब आएगा?
Kijana. Mimi nataka brother yangu. Toka hapa. Toka hapa kijana. Unatumianga akili au masiomera? Eh, unatumianga masiomera ama unatumianga akili? Unaona mimi niko na stress hapo, wanajeshi wangu wanapigwa huko vita, alafu unakuja kuniuliza brother yako wapi? Mimi najua mahali brother yako. Brother yako alisema anataka kwenda kupigana vita kama wanajeshi, kwa hiyo akaenda. Sasa mimi kuniuliza mahali brother yako ni kama kuniuliza ati Yesu ako wapi? Mpabu wewe. Uko na akili kweli?
के तनाव के बाद
Kama unataka kujua mahali brother yako enda huo ukasikirie huko.
करना शुरू कर दिया है।
Jamani, mtazamaji aliweza kufukuzwa.
मुश्किल है कि इन हमलों में
Sasa nao wana kijiji wamekuja hapo wanasikiliza ka radio. Radio inasema kwamba wanajeshi wa India, mtazamaji, wamekuwa attacked vibaya sana tena zaidi. Unaona? Na kisha wengi wao wamekuwa captured, wametekwa nyara.
चीनी सिपाही मौजूद है।
बड़ी मात्रा में ऑटोमेटिक।
Sasa mwenye anashangaa hapa ni Narayan. Mtazamaji, Narayan huyo mashurufu. Anashindwa yeye, mtazamaji aliweza kumkataza kwamba aweze kapigana vita mwanzo yako na knock knees. Sasa anashindwa kweli, inakaa ni kama ni Mungu aliweza kupitia kwa huyo mtu. Mwanzo kama mimi ningeenda pia ningeumia. Sasa naye akamwambia watu wasiambie Salman Khan.
घबरा मत बेटा,
Salman Khan akuja kuhangaika akamwambia mimi nataka brother yangu bibi. Mimi nataka brother yangu.
खोज
Sasa akamwambia tulia. Eh? Kuwa na imani. Umeambiwa ukuwe na imani.
कुछ होता है यकीन रखने से। गांधी जी ने जब सब
Ukiwa na imani kila kitu kinafanyika. Ukiwa na imani kwamba brother yako atarudi, atakuja. So kuacha kwanza kusumbua watu hapa tunataka brother yako. Brother yako alienda kupigana vita kusaidia nchi, kupigana vita ya mpaka. Kwa hivyo vita zikiisha atakuja tu.
उनको समझ में नहीं आया।
Wacha nikuambie kijana, kwa hii dunia lazima ukuwe na imani. Ukishakuwa na imani kila kitu kinafanyika. Sasa wewe acha kusumbua watu kila wakati anataka brother yako.
अंग्रेजी
Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa hapa basi Gandhiji. Gandhiji alikuwa na imani sana. Na Gandhiji yeye alikuwa na imani kiasi kuwa imani yake iliweza kufanya hapa basi Waingereza wakarudi kwao, wakatuacha tukiwa free. Sasa mimi nataka kuwa na imani kama yake. Haya, hapa basi naye Salman Khan akamwambia hapa basi kama ni imani, mimi niko na imani. Mwanzo imani yangu iliweza ikafanya mpaka hapa basi nikaweza hapa basi kuvuta chupa. Sasa anko akamwambia nataka kuweza kurudia kuvuta ile chupa namna na ambavyo uliweza kuvuta venye unaniambia.
अब देखना
Sasa jamaa akachukua chupa na akaiweka kwa meza style kama hiyo. Anko yake amekwambia anaitwa Abani Chacha. Anko yake anaitwa Abani Chacha. Wapi? Hakuna kitu. Hakuna kitu. Anga akashinda huyu mtu sasa. Huyu mtu sasa atakuni hapa. Habari. Si utaenda hivi uenda haja kubwa hapa. Jamaa anaamini ya kwamba anaweza kavuta hiyo chupa.
नहीं,
Anaamini ya kwamba anaweza kavuta hiyo chupa. Cheki maneno. Okay, jaribu tena tuone. Umesema kwamba uko na imani na imani bila matendo basi sio imani. Jamaa akashangaa na mbona huko kwa Gogo Pashi nilivuta chupa. Itakuwaje mbona hapa sivuti? Chukua. Chukua. Chukua chupa. Si umetaka tu chupa kuja penye huko. Hauna imani.
क्योंकि तुमने मुझे मजबूर किया।
Ulilazimisha nikupatie chupa, kwa hivyo nimekupatia.
यकीन काम करता है।
Unajua sasa wewe uko na imani, lakini wacha nikuambie. Gandhiji hakuwa ati anaonesha onesha watu.
बोलते
Gandhiji ni mtu alikuwa anaongea tu maneno tu, kwa imani inafanyika. So vitu zingine sio lazima atuoneshe mtu, atuambie mtu atunaweza kufanya. Ni kufanya vitendo watu waone.
यकीन
Kai, si nilivuruta huko chupa ikakuja. Mbona hapa haikuji?
कहां
Akamwambia basi, itakuja kwa sababu imani yako bado ni kidogo. Ukiwa na imani na uamini kila kitu, basi na ukue hapa basi na steps kama za Gandhiji.
के कदमों क्या करना
Gandhiji aliweza kuamini na akaamini kwamba Waingereza watawaacha kutusumbua hapa, wakarudi Uingereza. Na ikafanyika hivyo.
अब जाओ,
Kai, sasa nitafanya nikuwe kama Gandhiji, basi nitakuonyesha kesho. Siku itakayofuata uweze kuja hapa, hatimaye nitaweza kukuonyesha. Ah, wewe karibu ajigonge.
नादान।
Karibu ajigonge. Na mtazamaji, bibi yake Farhat anaitwa Maya, nimekuambia hivyo.
इसे नादान मत समझो माया।
Alimuuliza utafanyaje huyu mtu mwanzo sasa yeye ni akili punguani. Sasa atakusumbua sana. Akamwambia kwamba hapana, hawezi akanisumbua. Mwanzo kama brother yake alikuwa anakaa na yeye na ameenda hapa basi kupigana vita. Itabidi mimi niweze hapa basi kukaa na yeye hapa na kisha hatimaye niweze hapa basi kumfanya akae na akae akijua kwamba brother yake atatoka kwa vita na atarudi manyumbani. Wa. Kwa hivyo siku nenda, wakati mmoja jamaa akitambaa tambaa na kabaiskeli hivi alikutana na kadinga fulani hapa. Alikutana na kadinga. Na mtazamaji, kale kadinga upande wa ndani kuna ma Chinese, unaona? Kuna katoto kaka China.
Kuna katoto ka Chinese hapa. Na vile vile pia mama yake ni Mchinese. Unaona sasa jamaa akashindwa. Kama brother yangu ameenda kupigana vita na ma Chinese na hapa kuna ma Chinese, ina maana kwamba ma Chinese wamekuja hapo wanataka kutuua. Sasa yeye akaona afuata akakadinga, akaenda akaangalia kanaenda wapi na ni akina nani wako upande wa ndani. Unaona? Na watu wamekuja kufanya nini huku? Kwa hiyo sasa jamaa wetu Salman Khan akachukua basi akabasikeli kake na kisha hatimaye akaanza kufuata kale kadinga sasa kama hiyo. Unaona? Anataka kujua watu wametoka wapi. Anataka kujua watu wamekuja kufanya nini huku. Kama brother ameenda kupigana vita na wao na inasemekana kwamba wamekuja kwa mpaka, wanataka kuchukua mpaka wa India. Na anawaona hapa. Kwa hivyo aliwaona ndio wale. Basi sasa yeye akaweka baiskeli kake hapa na kisha hatimaye akaanza kuwafuata. Asante sana. Salman Khan. Jina la sinema anaitwa Laxmana. Laxmana. Akacheki hapa akaona ameingia kwa chumba fulani hapa. Kuna maskani fulani hapa na ambayo ule mama na kale kapi waliweza kuingia. Unaona? Waliweza kujiseti pale upande wa ndani. Sasa yeye mtazamaji akatoka mbio mbio akakuja kuambia wanakijiji, mnajua ni aje? Wa China wamekuja huku. Chinese wamekuja huku. Woi, Chinese wamekuja huku wanataka kutuua. Chinese wamekuja huku. Chinese wamekuja huku. Mimi nimeona na macho yangu. Unajua mtazamaji anaona kama ni mwenda wazimu.
हो भी सकते हैं।
Wewe ni mwenda wazimu. Hapana, mimi sio mwenda wazimu. Umeona wapi? Sasa mtazamaji kasemekana wakaenda na hapo mtazamaji kuna warrior Chinese Muindia. Anaitwa Shukuri. Anasema mtu anasema nini huyu? Huyu mtu anasema nini huyu? Sasa mtazamaji akina Narayan wakakuja huko na a petrol bomb, wanataka hapa basi kulipua hii maskani. Na mtazamaji unakumbuka Narayan anakuanga na Noknis. Sasa akachukua ile petrol bomb kwenda hapa basi kurusha. Kwenda kurusha akaanguka. Unaona? Ile Noknis yake ikamwangusha. Kisha mtazamaji akashika moto. Na ndio kisa na maana mtazamaji uliweza kuona hapa basi Meja Asharma aliweza kumkataza kwamba yeye aweza kuwa mwanajeshi. Mwanzo kama sasa angekuwa mwanajeshi na hii kwa kuruneti sasa angekufa. Sasa mtazamaji ile moto ilianza kumchoma. Ile moto ilianza kumchoma. Sasa umeona hapo basi Chinese wanataka kuja kuwaua. Lakini mtazamaji jamaa wetu kurudi manyumbani.
तो गई।
Sasa hii ni mambo gani?
मैंने तुम्हें
Wewe nimekuambia kwamba uache ujinga, ukae kama Gandhiji. Gandhiji hakuwa na upuzi kama hii. Sasa wewe unaona tu watu ma Chinese unataka kuua. Yaani nani alikuambia kwamba kuua watu ni suluhisho? Nani alikuambia? Nani alikuambia? Kutoka kama kwenda kuua watu ndio kitu kazi ya maana. Nimekuambia kwamba imani inasaidia mtu. Ukiona adui usifikiri tu kumuua. Kuna njia mingi sana ya kumaliza vita baina ya maadui. Vita haisaidii. Hebu kwanza angalia hii maandishi inasema nini? Hebu soma hii maandishi inasema aje? Hebu soma hapa. Unajua wewe lazima ufuate venye nakwambia. Usipofanya hivyo, nataka kuwe kama Gandhiji. Gandhiji aliamini na vita ikaisha. Sasa wewe unataka kutumia vita. Kila kitu sio vita kijana wangu. Umesikia? Kila kitu sio lazima upigane vita.
दुश्मन को भी अपना दोस्त मान लो, समझे?
Enmity towards yourself. Enmity towards your enemy is enmity towards yourself. Umesikia? Ukisema tuona adui yako unataka tu kupigana na yeye, ni kama sasa unaleta uadui kwako wewe mwenyewe. Sasa nitafanya aje?
तुम सोच लो।
Nitakuonyesha venye nitafanya. Sio kila kitu ukiona unataka kwa vita kupigana vita. Sasa zingine unatumia akili. Kai, mimi nataka kuua ma Chinese mimi. Mimi ma Chinese sasa kama wameenda wanapigana batata yangu. Mimi sitaki kuona Chinese. Wacha ujinga.
Gandhi ji ने
Wacha ujinga kijana. Unataka kuua tu watu, unataka tu kuua watu. Waingereza wenye walikuwa huku hata sio vita ilifanya wakaenda. Ilikuwa imani yake Gandhiji kuongea kama mtu ako na akili mpaka wakaenda, vita zikaisha.
है ना?
Maana mimi unaona vita sio lazima tuweze kupigana vita pale.
अगर
Kijana, sio vita lazima eti inaleta amani. Si vita inaletanga amani. Saa zingine ukiongea na mtu na ukiwa rafiki ya mtu inaleta amani. Umesikia?
है तो फिर मैं चट्टान को
Sasa nitafanyaje imani yangu iongezeke nikuwa kama Gandhiji? Mimi nitafanyaje? Nitakuonesha. Nitakuonesha, umesikia?
बेटा ये जिप से क्या दुश्मनी है तेरी, ऊपर कर लो।
Na hiyo zipu yako kila wakati inafungukanga, uko na shida gani? Yo? Zipu yako kila wakati inakuanga iko open. Msemaji anaweza kumwambia kwamba ile kitu ambacho atafanya, aenda aongeleshe wale ma Chinese wakuwe marafiki. Sasa akakuja akaanza, akashindwa ataanzia wapi. Na mtazamaji kumbuka, jana yake walikuja hapo wakataka kuchoma hii maskani na mama akaona. Sasa niambie itakuwa namna gani? Sasa yeye kufika hapa anakuja kisniper na mtazamaji amekuja ati kutafuta amani, lakini anakuja kisniper. Bash, nataka sasa watu kama marafiki zangu. Kumbe mtazamaji upande wa nje kale kapi kako na fandiri huko upande wa nje. Bash. Kako na ifandiri huko upande wa nje.
पागल हो गया है।
Sasa Kana msukumia mawe. Mwanzo kaliona kama huyu mtu ni adui. Mwanzo jana yake alikuja hapa akataka kuchoma nyumba yao. Sasa kakaona huyu mtu ni adui. Kalimtoa mbio.
दोस्ती कर सकता।
Gandhi ji का तरीका।
Basi. Sasa unaona ukienda kuharibu kitu ya mtu anakuonanga kama ni adui.
Gandhi ji खुद भी आ जाना धरती।
Sasa kama ungeenda hivyo, wangekuona kama rafiki. Kale kapika amekutoa mbio kwa sababu jana yake kalikuona kama umeenda na marafiki zako hapo kuchoma nyumba yao. Ndio kisa na maana kama kutoa na mawe. Kama amngeenda hivyo akakutoa. So wewe utafanya wenye utafanya, lazima ukuwe marafiki hao watu. Ukishaunda urafiki, basi utaona kila kitu kiko chocho. Sasa mtazamaji, siku ile waweza kufuata. Alikuja na energy. Sasa akatoweka na energy na kwa watu wakubwa. Haya, ye. Sasa umeniletea energy, si ndio?
घंटा बोतल।
Kakachukua ifandiri basi. Chukua hii ni energy. Hii ni mwakika, chukua hii ukunywe ndugu yangu. Nataka tukue marafiki.
तेरे लिए
Nataka tukue marafiki. Sasa kipiki kashindwa. Tukue marafiki, wewe ni mzee mkubwa, utakuacha marafiki. Kakakuja pole pole. Kakiwa na mawe kwa ifandiri, basi. Oh, wa! Kaliweza kupasa ile chupa plus energy yake.
बोतल
Sasa jamaa tena akarudi akamuuliza uncle. Aka kapini kajinga sana. Kama mwaka ile nini energy na ambayo nilikuwa nimenunua.
दोस्ती तो करनी पड़ेगी।
Lazima uweze kumake sure kwamba unakuwa marafiki. Tafuta njia na ambayo utaweza kung'ang'ana, lazima ukuwe marafiki. Sasa mtazamaji, wakati mmoja alikuja akapata mamake kama anaweka bali basi kwa holder.
नमस्ते।
Hey, namaste. Mtazamaji, namaste ni kumaanisha beste. Beste. Nimewaletea paipai hapa.
Lakshman.
Basi katoi kakakuja venye kamezoea. Kanaona mtu kama ni adui, lakini this time round kaliweza kuweka fandiri yake hapa na kisha hatimaye.
मन।
Basi unasema aje?
Hindi. आप
Akamwambia mimi nataka tukue mabeste. Nimeleta hapa hii paipai ukule, alafu tukue mabeste. Kai mimi sikulangi paipai. Mimi sikulangi paipai.
इस खाते की
Hapana hii. Sasa mbona ukulangi paipai nimekuletea? Oh, unasema nini wewe?
तेरा बाप गधा।
Mimi sikulangi paipai. Toka hapa haraka.
उसको
Toka hapa haraka, sikulangi paipai. Mimi sikulangi paipai. Wacha niweke mawe kwa fandiri kuonesha. Wacha. Wacha. Huyu mtu nataka nijua anataka nini. Mwanzo nimemuona hapa mara mingi sana huyu.
Hindi बोलते हैं,
पता नहीं, मैं वहां कभी गई।
Wewe unataka nini hapa? Nini nakuletanga hapa kila siku? Mlikuja mkataa kuchoma maskani yangu. Wewe kila sasa saa hii tena unakuja hapa basi, mara unakuja na chupa, mara unakuja na watermelon. Unataka nini? Tena wewe kama mimi nataka tukue marafiki.
दोस्ती करने आया था।
Nataka I came here only for friendship. Yeah?
ये दिमाग के लिए ठंडा होता।
Watermelon ndio hii hapa inakuanga sawa sana kwa afya ya mtu, ina cool the body. Mimi sitaki, sitaki mimi sitaki. Unaona sasa?
Ice cream.
Unataka ice cream, hey, mtoto anataka ice cream. Hakulangi hizi. Huyu hawezi kula vitu kama hizo. Sasa mtazamaji, jamaa yetu yenyewe anaona kama njia yake inaenda ikifaulu. Mwanzo mtu yeye alisema kwamba alidai kwamba anataka ice cream, hataki hapa basi hivi tena watermelon na nini na nini. So kwa hivyo akamchukua kisha hatimaye akaenda naye moja kwa moja kwa duka ili aweze akamulia ice cream.
वो
Akakauliza kanaitwa nani, hiyo akasema kwamba kanaitwa Guo Wong. Guo Wong. Sema nguo, sio nguo. Eish, unasema nguo kitu gani? Nguo. Sasa mtazamaji, makosa ni kwamba wakati ambao uliweza kufika hapa basi mitaani, na mtazamaji aka katoini ka China, na kila mtu hapa anajua kwamba Chinese ni maadui. Sasa Jamuita akaangalia akaona hapana. Juu hapa kila mtu ameona niko na katoto na nika Chinese, akakatuma peke yake, akakapatia pesa na kisha jamaa akaambia enda kwa ile duka ukachukua ice cream. Katoi kakaenda. Na mtazamaji ni ka Chinese na kila mtu hapa anajua Machina ni maadui. Bash. Oye, enda, enda.
Narayan
Enda, we Narayan. Ka Chinese ndi haka. Taka ka Chinese. Ayaye, kalikuja mtazamaji kwa duka, kalikuja kwa duka lake Kala. Kala ndio shopkeeper hapo. Akamwambia nataka hizi. Kamekuja kununua hizi mtazamaji, lakini kanaangalia zile kabi mwazi ni ka Chinese. Oye. Ni ka Chinese hakuna mtu anabaka nakashughulikia.
क्या
We, wiki pia nataka we, unataka nini hapa? Toka hapa haraka enda. Ama nikufreeze haina ice.
पा दूंगा।
Oye, kalifukuzwa. Toka hapa, kumbavu wewe. Hataki ma Chinese hapa. Sasa mtazamaji kuja kuanza kuita Laxman. Laxman anaepa.
अरे लक्ष्मण तुम्हारा नाम
Laxman anaepa. Wewe. Wewe anatoroka nini na mimi ona wewe na huyu mtoto. Mtazamaji ni shukuri. Huyu sasa ni oria. Kidogo hivi jamaa akakuja kisha hatimaye kaanguka kwa vitunguu za mtu hapa. Aliangukia vitunguu za mtu. Wewe toka toka haraka haraka kumbavu wewe. Wewe niharibia biashara kwa nini? Hii ni biashara yangu nataka kuharibu kwa nini? Mtazamaji unajua anaepa kwa sababu hataki aonekane na huyu mtoto Mchinese.
Hapa kila mtu anajua kwamba Chinese ni maadui. Kwa hivyo akionekana na yeye pia atakuwa adui. Kwa hivyo kuna lori na ambayo ilikuwa inapita hapa hivi, kisha hatimaye akajiseti upande wa nani na kisha hatimaye akachomoka sale kama hiyo. Oye. Akawacha kakina Aguowonga, akawacha akakatoia ile zinyo hizi. Akaenda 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 akakawacha area hizi. Wa.
Lakshman, दोस्ती कर ली?
Softy खिलाई।
Sawa sawa. Wakati wa mtazamaji aliuliza, kisha hatimaye akapata Amaya hapa. Na vile vile pia Maya ameweza hapa basi kufurahia sana mwanzo, anaona at least anaweza hapa basi kufanya namna na ambavyo anga yake aliweza kumwambia.
सुनो,
Na anga yake kumbe aliweza kusafiri akaenda upande wa Delhi na akamwachia hapa basi barua fulani hapa na akamwambia kwamba kama ataweza hapa basi kumaliza kuleta hapa basi urafiki baina yake na wale Machinese aweze hapa basi kusaini hapo.
Gandhi ji के और भी बढ़ जाएगा।
Unaona? Mwanza hapa basi kuna steps na ambazo ameandika kwenye ile barua za kuweza ku make sure kwamba ataweza kuzifuata zote na kisha hatimaye ata make sure kwamba ameleta urafiki baina yake na wakina Gogo. Msemaji mamake Gogo anaitwa Linga.
Myself Lakshman.
Anaitwa Liling, Lieling, Lieling, lakini jina lake kamili anaitwa Zuzu. Sawa sawa.
ली लिंग।
Naitwa Liling, naitwa Liling, sema Liling. Lakini mimi naitwa Lakshman. Lakshman. Msemaji na maana ya kwamba siku naenda siku rudi. Anatafuta namna na ambavyo anaweza kaleta urafiki baina yake na wale Machinese. Naye anko yake upande mwingine moja kwa moja anataka kwenda upande wa Delhi. Unaona? Anaenda upande wa Delhi.
बोलूं मैं चीनी नहीं, हिंदुस्तानी हूँ।
तो फिर बोल भारत माता की जय।
क्या?
Ye, kama ni Mhindi nataka kusema Jai Bharat Mata, Jai Bharat Mata.
अगर तू इंडियन है, Bharat माता की जय,
Utasema Jai Bharat Mata. Mwanzo utakutana na Mhindi akuulize uongee Kihindi kimoja, utasema aje?
तू बोल।
So niseme Jai Bharat Mata. Eh, sema Jai Bharat Mata nisikie.
Bharat माता की जय।
Bharat Mata ke. Bharat Mata ke kaleta ki Chinese mtazamaji. Kanaita Jai Bharat Mata ki in a Chinese language.
ज्यादा इंडियन में हूँ।
भारत माता की जय।
भारत माता की जय।
Sema Bharat Mata ke abata mabiya. Ah, unachaka kana meno. Ah, Bharat Mata ke. Sasa mtazamaji, kumbe naye anko yake akitambaa tambaa hivi aliweza kusikia wakiongea naye Salman Khan, unaona? Aliweza kusikia, aliweza hapo basi kuona kale katoi na Salman Khan. Akaenjoy sana tena zaidi mwanzo, hivyo ndio alikuwa anataka. Sawa sawa. Hivyo ndio venye yeye alikuwa anataka. Alikuwa anataka atoe at least huyu Salman Khan aweze kuleta hapa basi uhusiano mzuri baina yake na wale wa Chinese. Sasa mtazamaji, wakati mmoja aliweza kumchukua kale katoto akakuja nako kambi ya wanajeshi.
क्या कर?
Basi nimekuleta kwa kambi ya wanajeshi. Hey, umeleta kwa kambi ya wanajeshi nifanye nini?
क्योंकि जगतपुर में
Si nataka hapa basi uongee na hao watu. Unajua mimi ni captain. Ongelesha captain vizuri.
चूहा भी नहीं भागेगा।
Wewe, eh?
अपना नाक साफ कर।
Unaongelesha captain namna gani? Piga saluti haraka. Mimi ni captain wako. Eh? Unataka nini hapa? Katoka kaangalia kaona zipu imefunguka. Wewe, unaletea udunda zipu yake imefunguka. Eh? Sasa wewe ni kipia ni mtu mkubwa.
नहीं जी, चार ही लिखे, चार।
Jamaa zipu inashindaka kama iko open.
देखो नहीं, हमारे यहाँ चार लिखे हुए हैं जी। हाँ हाँ।
Sasa mtazamaji, akina Mecha kwa ametulia tulia kama hii, waliona ka Chinese. Ayaye. Abante. Sasa hizi ni majaribu hii. Sisi tunaenda kuwa maadui. Wacha nishaye kwanza. Sasa wewe kijana nikuulize. Yaani umeenda hivi ukaona sasa wewe msaliti, si ndio?
मेरे साथ
Unakuja na ka Chinese hapa, unataka kajua siri zetu.
चीनी नहीं,
Akawaambia huyu si Mchinese, huyu ni Mhindi. Wanaitwanga hapa basi
लेकिन अच्छी
Asamese. Mtazamaji, Asamese na wale wa Hindi na wa Chinese na ambao ni Wahindi. Sasa kijana, hebu nikuulize, hii kijana ambayo unaisema ata Asamese inajua kuongea Kihindi? Ah, anajua kuongea Kihindi.
बोलना
Niwaambie aongee Kihindi kimoja hapo. Kali jam.
वो
Obibisa wantu bi, kasoma kantu menkebi, kasoma katabi, atabana pai. Sasa kijana, hii ni Chinese ni Kihindi gani hiyo? Awande hii kijana hiyo unajua hii kijana iko na ujasiri sana, ingekuwa mtu mkubwa tungetuma enda akapigana vita huko mpaka.
सामने मैं ना
Sasa Mecha anashangaa, akapiga na kuwa katoka kubwa, angekatuma hapa basi kaenda kakapigana vita na wanajeshi wenzake.
बोलेगा नहीं बोल।
Kwa lakini hata hivi mtazamaji, Kapika aliweza kushindwa. Wewe unanipeleka hapa basi kwa kambi nifanye nini? Nafanya madharau sale kama hiyo. Wewe go.
Hebu simama hapo. Sasa mtazamaji, Guu kalijamu kisha hatimaye kakaanza kuepa kakienda manyumbani. Oye, kalianza kuepa kakienda manyumbani sali kama. Lakini sasa kakiwa kakitambaa tambaa. Mbele yake akina Narayana. Wa. Narayana uliweza akaambia kwamba siku nyingine wakikaona wataua.
पर इतनी अकल तो होनी चाहिए।
Watakaua.
क्यों क्या?
Wewe, tulikuambia kwamba usiwahi onekana na huyu mtoto. Unafanya nini na yeye hapa?
के हाथों मारे जा रहे हैं।
Unafanya nini na huyu mtu na ni msaliti? Ndugu yako anapigwa vita huko na Machinese, alafu wewe bila akili unakuja hapo unaanza kutembea na Machinese huku tukiona na watu maadui zetu. Ha?
ये हिंदी चीनी दोनों बोलता है।
Huyu si Mchinese. Huyu ni Muhindi. Pato moja.
गद्दार।
Mara, unanipiga tu kwa sababu ya kutembea na mtoto.
कौन दोस्त?
Eh, nitakuua hata. Usiwaite uonekane mtoto huku tena. Umesikia?
थप्पड़ लगा।
Hawa watu ni maadui zetu.
Bharat तेरा
Wewe, hawa ni ma India pato wengine. Akasukumwa kwa maji. Oye. Jamaa tuliweza kusukuma kwa maji style kama hiyo mwanzo, ati yeye ameonekana hapa na Mchinese. Na hawa watu hawataki wa Chinese hapa. Mwanzo naamini kwamba Chinese ni maadui.
अरे भाग
Alichukua mawe na kisha hatimaye akaambia Guo Guo, wewe toka hapa uende. Sasa leo tishina mawe ndio Guo Wong apate nafasi ya kuchomoka.
दिया ना।
Akamwambia sasa, wewe siku nyingine ukiweza patikana na huyu mtoto, tutakuua. Wewe ni psycho. Oye. Lakini hata mtazamaji, licha na kwamba huyu jamaa wetu anawaambia kwamba hao watu sio wa Chinese, hawasikii. Wao wanadai ya kwamba hao watu ni wa Chinese na kama hao ni wa Chinese ni maadui. Ulalayaje. Ule jambo hapo basi liweza kufanya jamaa wetu hati akaanza kudondoka na machozi. Alianza kudondoka na machozi style kama hii mwanza amini ni kwa nini kuna uadui. Lakini kwa upande mwingine mtazamaji, wanajeshi wa India wanaletwa mbio mbio style kama hii. Oye, vita zimechacha. Vita zimechacha huku mpaka wa China na India. Vita zimechacha mbaya sana tena zaidi. Sasa kuna banka na ambapo hapa basi kuna sniper na ambaye amejificha pale upande wa ndani, anapeleka wanajeshi wa India vibaya sana tena zaidi. Sasa hapa basi kuna mwanajeshi ambaye aliweza kuuliza, nani ambaye ataweza kurusha hapa basi RPG? Eh? Nani ataweza kurusha hapa basi grenade kwenye ile banka? Sasa mtazamaji, ikawa jamaa wetu huyu Farhat akajitolea, unaona? Akajitolea ya kwamba ataweza kurusha grenade kwenye ile banka, sehemu na ambapo yule sniper amejificha. Na kwamba wanajeshi wa China ni wengi sana. Mwingine akapigwa risasi. Unaona? Wanajeshi wa Kihindi wanapigwa marisasi style kama hiyo. Sasa wanajeshi wa Chinese wako hapa wengi sana tena zaidi. Sasa ikawa hapa basi Farhat aweza kuwekewa hapa basi backup, kisha hatimaye akachukua RPG akarusha kwenye ile banka. Asante sana. Akawa basi akachukua RPG kisha hatimaye arushe kwenye ile banka sehemu na ambapo ule sniper alipo. Akachukua RPG style kama hii, enda kurusha, akapigwa risasi ya mkono. Oh yeah. Alipigwa risasi ya mkono mwenzake akapigwa risasi ya mbavu kutambarizwa. Lakini hata hivyo aliona hakuna namna na ambayo inaweza kawa wanajeshi wenzake, na kisha hatimaye kwa hivyo aliweza kurusha ile RPG kwenye ile banga yule sniper akalipuka sali kama hiyo kutambarizwa. Yule sniper kuisha maneno, lakini licha na kwamba ameweza hapa basi kurusha hapa basi RPG kwenye ile banga, alikuwa amepigwa hapa basi risasi ya mkono akaumizwa. Sawa sawa. Sasa naye Salman Khan kuja huku kuanza kuita Guu. Mtazamaji, kumbuka aliweza kuacha huyo Guu. Guu aliweza kukasirika sana mwanzo, alikuwa anabeba vibaya. Unaona?
आओ
Guu kale katoi kalikuwa kanabeba vibaya. Kwa hivyo sasa mama yake akakaficha pale kwa nyumba, akasema kwamba hakuna siku na ambaye huyu Salman Khan atawahi mpata tena siku nyingine.
के साथ रहते हैं।
Na sasa hapa ndipo alianza kumpigia story. Akamwambia kila wakati nyinyi mnatuona kama sisi ni ma-Chinese, lakini sisi si ma-Chinese. Mtu kama hapa basi huyu Guna ambaye unatembeanga na yeye, babake aliuawa baada ya vita ya kwanza baina ya India na China.
China से ही
Na baada ya yeye kuuawa ndo kisa na maana tukatoka upande wa Calcutta tukakuja huku upande wa Jakpur ili tuweze hapa basi kujificha huku, lakini sisi tulizaliwa huku, sisi wa Chinese. Lakini kulingana na muonekano wetu tukitembea huku mitaani watu wanataka kutua wakisema kwamba sisi ni ma-Chinese, lakini sisi sio ma-Chinese.
ताकि हम इस
Hata mtoto mdogo anatembea anaenda kununua kitu pale dukani, ananyimwa, inasemekana kwamba yeye ni Mchinese.
आई हूँ
Enyewe sisi ni Wahindi.
नहीं आते।
Babangu alikuwa Mhindi na babangu anko yangu walikamatwa.
और कल जो तुम्हारे साथ हुआ
Naye babake Gu akauawa, unaona?
चीजों में
Kwa hivyo sisi kaa huku, sisi ma Chinese. Mimi najua Kihindi, huyu kwa anajua Kihindi, tumekaa huku, huku ndiko nyumbani. So wacha kutubeba hivyo. Kila wakati siku nenda siku rudi, mnatuchukua sisi ni wa Chinese, mnaanza kututesa.
तब हम दोस्त नहीं हैं।
हाँ
Lakini hata hivyo nimeona kwamba wanataka tukue marafiki. Kwa hivyo sisi Mimi na Gu sisi ni marafiki zako. Na mtazamaji, baada ya kuweza kuambiwa hivyo, aliweza kufurahia sana. Mwanzo kitu ambacho alikuwa anataka tu, alikuwa anataka at least waseme ya kwamba wao ni marafiki. Kwa hivyo akacancel hapa akasema kwamba baina ya Wahindi na Machinese wamekuwa marafiki. Unaona? Wamekuwa marafiki, so hakuna uadui. Oye, aliweza kufurahia sana tena zaidi. Lakini kwa upande mwingine naye Gu kwa masanane kasele kama mwanza anabebwa vibaya. Kila mara akienda, oh Chinese, oh nini. Kwa vile jambo linampatia wasiwasi sana tena zaidi. Sawa sawa.
क्या ना
Sasa jamaa wetu baada ya kuweza kuona kwamba ameweza kuleta uhusiano mzuri baina ya Wachinese na Wahindi, alikuja kwa hii duka na kisha hatimaye akanunua viatu. Akanunua viatu.
बहुत जल्द।
Sasa Kala akamuuliza, unataka kupeleka wapi viatu? Akasema kwamba mimi viatu nataka nipelekee brother yangu. Mwanzo vita baina ya India na China zinaenda zikiisha. Mwanzo mission yake ilikuwa tu niweza hapa basi kuleta uhusiano mzuri. Na sasa mimi saa hii kwa sababu hapa basi yake na Ali wamesema kwamba tumekuwa marafiki, mimi naona kwamba pia vita baina ya Chinese na India ni kuisha zinaisha.
ये राजू कहाँ है? तो भी दिल है
Wa.
साहब बुला रहे हैं तुम्हें।
हिंदुस्तानी।
Sasa wakati huo huo akauliza, umesikia habari kwa redio?
बंदूक ही खा
Akasema hapana, sijasikia habari kwa redio. Kwa hivyo akaenda fasta fasta, mtazamaji, kwenda hapa basi kusikiliza kunaenda aje.
Bharat हमारे हाथ
Kumbe mtazamaji, iliweza kusemekana kwamba vita baina hapa basi ya India na China hapa basi zimeweza kuisha. Kwa hivyo sasa wanajeshi wa Kihindi wakajipanga serikali na kisha hatimaye wakajiseti hapa basi kwa madinga, hapa basi kwa malori na kisha hatimaye kurudi kwenye kampa. Naye hapa basi Salman Khan akakuja huku kuja kutafuta brother yake. Alikuja kwa camp kumngojea brother yake huku. Lakini mtazamaji, nami nikwambie, wakati na ambapo hao wanajeshi wanarudi manyumbani hivi, kumbe walikuwa pia vile vile wamengojewa na wanajeshi wa Kichina. Kwa hivyo sasa tena vita zika chacha. Vita zikachacha. Driver akagongesha ile lori kama hii. Kwisha maneno. Sasa wale wanajeshi ambao walikataa kusurrender walipigwa marisasi. Mwanzo mtazamaji, wanajeshi wa Kichina wakapa wengi sana tena zaidi. Na kwenye hii lori mtazamaji, hapa ndipo sehemu na ambapo brother yake Salman Khan alipo. Sasa mtazamaji, hivi ndivyo tuliweza kuanza picha letu. Hivi ndivyo tuliweza kuanza picha letu. Sasa mtazamaji, wale wanajeshi wa Kihindi waliweza kukamatwa na kisha hatimaye wakaenda kufanya maprisoners. Waliweza kukamatwa style kama hii na kisha hatimaye wakaenda kufanywa maprisoners wa Kichina. Sasa naye Salman Khan kuja kwenye kampo aliweza kuambia kwamba wale wanajeshi kama brother yake waliweza kukamatwa na kisha hatimaye wakaenda kufanyiwa maprisoner, ikawa intermission. Ikawa intermission, ina maana kwamba mtazamaji, mission is not accomplished. So ikawa intermission.
अरे लक्ष्मण, क्या हुआ?
मैंने चाचा कहा
ये जूते रो क्यों रहे हो?
है, मैंने चाचा कहा है,
दिल्ली गए, तुम्हें बताया
Sasa Maya aliweza kumuuliza kwamba wale wanalia. Akasema kwamba inasemekana kwamba brother yangu ameweza basi kukamatwa na wamepelekwa kwa kambi ya Wachina. Na sasa huko mimi naona ni kama watauawa.
ना?
Lakini Maya akamwambia
ये तार से, इस तार से
हाँ।
hapo kuna waya ambao wanga wanaongea nayo. Wakitaka kuongea hapa basi na brother yake wanaongea na through ya waya. Unaona?
इससे किसी से भी बात हो सकती है।
Akamwambia ongea na mtu yeyote kule China aweza hapa basi. Niongee tu na brother yangu nisikie brother yangu akiongea oye. Mimi nataka brother yangu mimi. Mimi siwezi kaa bila brother yangu. Sasa amekamatwa amepelekwa China, nitampata wapi? Mtazamaji akatoka faster faster akakuja kwa camp. Unaona? Akakuja kwa camp huku. Sasa nikwambia kwamba Salman Khan yeye ako mentally challenged. So akapata meja hapa. Meja amesononeka mwanzo wanajeshi wao wengi sana wameweza kuiaga dunia.
हाँ, telephone.
Unataka simu? Nataka simu niongee na brother yangu. Sasa wanajeshi waliweza kumchekelea akamuuliza pale.
चीन में
Kijana, hebu nikuulize, kichwa yake inakuanga tu mzuri kweli tu vizuri tu kweli. Kwa 10% vizuri ama nini?
Bharat का पता लगाएंगे।
Sasa akaulizwa, unataka kuongea nani kule upande wa China? Akasema mimi nataka kuongea na brother yangu. Unataka kuongea na brother yako kijana? Hebu tokeni hapa nione hii kijana nataka kitu gani? So kijana unasema kwamba nikupatie simu nataka kuongea na brother yako, si ndio? Wacha nikwambie kitu moja. Sisi tunatumianga hii simu na hii simu iwage na namba.
और उनका
Uwanga tunafinya hapa 3867.
तो हम
Alafu sasa tukishafinya hivi, kengele inalia huko. Tunarotatisha hivi.
7
Hivyo. Alafu tukisharotatisha hivyo inalia huo. Ikishalia hivyo mwenye akuka anashika na sisi tunaongea na yeye. Hatuna namba ya China shishi. Unasikia?
ये वाला
Siku nyingine ukikuja hapo anza kuniambia tunataka namba ya China. Itakukata nyongo nikupee ukule. Itakata nyongo yako wewe mwenyewe nikupatie ukule kichana. Mimi sitaki kusumbuliwa. Niko na stress mimi. Kwanza wanajeshi wangu wanauawa, wengine wanapigwa vita.
Na wanajeshi wa Kichina hao. So mimi sitaki kuniuliza mambo ati unataka namba ya Kichinese mimi. Umesikia? Kama unataka namba ya Kichinese, tafuta Mchina. Oh, enyewe. Enyewe. Enyewe hata uko na akili sana. Nitafuta Mchinese. Ah, sawa, akatoka mbio. Wewe unaenda wapi Lakshman? Sasa mtazamaji, baada ya kuambia kwamba atafuta Mchinese. Maana hapo tu alikuja ni kwa kina Ling. Alikuja kwa kina Ling. Alikuja kwa Ling. Sasa Ling akaona kidogo hivi, akaona kuna mtu kwa mlango anabisha kwa mlango, akafungua sale kama hii. Atakuja naye akapata Lakshman. Lakshman akamuuliza, "Unaweza kuwa na namba yote ya mtu wa China?
होगा आपके पास? बाबा के दादा,
Hata babako, grandfather wako, nani nani. Kai, unataka kufanyia nini?
वो कितने भाई थे?
Hapana, wewe nipatie namba, nataka kuongea na mtu wa China yote na ambaye uko na namba yake. Kai, si unataka kufanyia nini?
नहीं, लेकिन क्यों?
Kai, uko na akili mzuri kweli, umeharibika akili ama nini? Hapana, nipatie namba. Wewe nipe namba. Nataka niongee na mtu wa China huko.
नाना नानी।
Unajua ni kwa nini nataka kuongea na mtu wa China? Brother yangu amepelekwa China. Haya. So unataka nikupatie namba uongee na mtu mwenye ako China? Hey, nataka unipatie namba niongee na mtu ambaye ako China. Mwanzo brother yako inasemekana kwamba amepelekwa kwa camp Chinese. Sasa mtazamaji, unajua nafikiria kwamba kupelekwa kwa camp ya Chinese amepelekwa China, unaona? Lakini camp ya Chinese iko hapa tu kwa mpaka tu kwa border ya hapa ya India.
Lakshman, तुम्हारा भाई
Lakini alimwambia kwamba unajua vitu ambazo nafanya haziwezi kukusaidia. Kuwa na imani. Kuwa na imani kwamba brother yako atakuja. Kai. Sasa ni kuwa na imani namna gani? Kuwa na imani. Kila wakati tunakuwa naambia kwamba kuwa na imani. Imani inaweza fanya chochote kile. Kai, brother yangu atauawa. Mimi brother yangu mimi naona kama atauawa. Mimi sitaki kujua mimi. Mimi nataka tu nipatie namba mimi nipikie tu Chinese mmoja, mimi anaambia brother yangu atoke huko. Sasa atamwambia aje na ni mateka, ni maprisoners. Kwa maprisoners inamaanisha kwamba Yesu akatoka.
अपने दिल से
Si atatoka tu. Mimi bora tu nimpigie simu tu. Na niambie mwenye amemkamata, niko na imani. Atamwachilia tu atakuja. Mimi sitaki kujua. Angalia hapa.
हमारा दुश्मन डर है, इसका मतलब है कि
Lakini Masi aliweza kumwambia kwamba adui yetu ni uoga. Uoga ndio kitu ambacho ni adui. Mwanzo mtu kama wewe unakaa uko na uoga kwamba unataka atauawa. Lakini ukiwa na imani na useme kwamba hatauawa, hakuna kitu ambacho kitafanyika. So uoga ukiwacha uoga, kila kitu kitakuwa sawa. So kuambiwa hivi mtazamaji, alikuja hapa kuna mto. Kuna mto ile sio hizi. Kwa hiyo alikuja kisha hatimaye anataka kuona kama amewacha uoga ama bado ako na uoga. Unaona? Sasa akarudi upande wa nyuma, anataka kuruka ule mto. Cheki maneno. Anataka kuruka ule mto aone kama uoga amewacha ama bado ako na uoga. Wololo yaye. Sasa katoka uko mbio kufika hapa. Ai, mimi siwezi nikaruka. Ai. Nikufe tu nikiona. Mimi siwezi kufa nikiona. Lakini kidogo mtazamaji akaanza kusikia sauti ikimuongelesha. Sauti ya brother yake inamuongelesha inamwambia, "Varai. Ah, kibro, wacha uoga. Wacha uoga. Kuwa na imani ya kwamba unaweza ukaruka hapo. Kuwa na imani ya kwamba unaweza ukaruka hapo." Alisikia sauti ikimuongelesha. Kwa hivyo wakati ambao aliweza kusikia hivyo, akaona hapana. Aliweza kuona hapana, mimi naweza nikaruka hapo. Kwa hivyo akakuja mbio mbio. Alikuja sele kama hii na kisha hatimaye akaruka. Asante sana. Akaruka. Salman Khan akaruka kwa imani. Unaona? Semaji nimekwambia kwamba ukiwa na imani, ukiwa na imani ya kwamba unaweza ukafanya kitu yenyewe, utafanya tu kitu. Lakini ukisema oh, unataka kufanya kitu, unataka kuanzisha kabiashara, unasema ah, sasa nitatoa wapi pesa? Oh, unataka hapo basi kuwa na kitu fulani, unaanza kuwa na uoga, huwezi ukafanya kitu. Sasa mtazamaji, nikurudisha kwa kambi sehemu na ambapo hapa basi wanajeshi wetu wamewekwa. Hapa ndipo sehemu na ambapo akina Farati wamewekwa. Na just imagine wanaletewa hapa basi kumbe kumbe na mchele. Imagine madharau sana. Kumbe kumbe na mchele. Na mtazamaji, ukiangalia hapo kuna mwanajeshi mwingine na ambaye kiatu chake kimeraruka. Kuna mwanajeshi na ambaye kiatu chake kimeraruka. Na mtazamaji, hapa basi wanapanga namna na ambavyo watatoroka hapa. Wanapanga namna na ambavyo watahepa hapa.
कोशिश गोली मार,
Sasa kuna mwanajeshi ambaye aliweza kuambia kwamba hapa itabidi tuweze kuhepa. Hapa itabidi tuweze kuhepa. Mwanzo tukikaa hapa tutauawa, unaona?
यहाँ से भागना ही होगा।
Yeah, we have to run. Tukikaa hapa tutauawa. Sasa mtazamaji, hao wanajeshi wakapanga ya kwamba watatoka hapa. Unaona? Wakapanga ya kwamba watahepa hapa kwenye kambi ya wanajeshi wa China. Sawa sawa.
अगला वाला क्या है?
ये अच्छा है, छोटा भी है, सच्ची मेरा भगवान है। मतलब समझ में आया?
अभी इसका मतलब तो बहुत सिंपल है, सच बोलो।
लेकिन कब तक सच बोलेंगे?
हमेशा।
लेकिन हमेशा में तो बहुत टाइम होता है।
हाँ, हमेशा तो तब तक होता है, बिल्कुल एंड तक होता है।
इतना टाइम तुम्हारे पास है नहीं।
अच्छा एक काम कर, जिन लोगों को पहले झूठ कहा था ना, उन लोगों को सच बोल दो।
Sasa mtazamaji aliweza kufika mahali kapika, aliweza kuambia jamaa wetu ya kwamba watu wote na ambao umewaidanganya itabidi uende ukawaambia ukweli. So mahali tu pa kwanza na hapa aliweza kuja ni kwa shule.
Aunty जी,
आगे बोल।
मासी जी, आपको याद है कि आपने मुझे वहां पर बाहर पूरा दिन मुर्गा बना के रखा था? पंडित जी, याद है जब मैं छोटा बच्चा था, शिवरात्रि में आपने दूध रखा था शिव भगवान के लिए? आंटी जी, याद है पिछली बार जब बाढ़ आई थी, आपने मुझे अंकल जी को ढूंढने के लिए भेजा था, तो मैंने कहा था कि अंकल जी नहीं मिले और फिर गुस्से में आके मैंने आपके बैग में पानी डाल दिया था।
कोई बात नहीं बेटा, होता है।
मैंने आपसे कहा था कि मेरे आंखों के सामने भगवान याद करो।
Alikuja kuomba msamaha mtazamaji. Alikuja kuomba msamaha na kisha hatimaye akaanza kuambia ukweli. Kama huyu aliweza kumdanganya kwamba
क्या दिखाई थी भगवान ने।
हाँ, याद आया।
mtoto wake amepotea, lakini ukweli ni kwamba hakuwa amepotea. Kwa hivyo alikuja kisha hatimaye akamwambia kwamba mimi naomba msamaha, mwanzo niliweza kuwakosea kwa njia moja ama nyingine. Unaona? Hapa ni kwa shule.
वो सुसु था मासी जी,
Toka hapa tunasoma. Eh, kumbavu wewe, toka hapa tunasoma. Na kisha msamaji tena vile vile akakuja hapo kwa kanisa, sehemu na ambapo kuna mtu ambaye kila wakati anakuwa ameshinda kanisani.
वो भगवान
Hasa hapa mtazamaji, kumbe kuna wakati mmoja alikuja na kisha hatimaye akaiba sadaka. Sasa amekuja kuomba msamaha, unaona? Na akiwa kipia amefanya mambo mingi sana tena zaidi.
uncle जी मिले,
Na ukiona wengi wao ni watu ambao wamezeeka, mwanzo ni baada ya miaka mingi sana tena zaidi. Ni baada ya miaka mingi sana tena zaidi.
हुआ कुछ
तो
Sasa hapa kuna mwingine ambaye alikuja akapata hapa basi ameweka kuku nje, akaiba kuku yake. Eh, niliiba kuku. Sasa alitolewa mbio, alitolewa mbio sana tena zaidi. Alitolewa mbio kinyaunyau. Kumbe unalotibia kuku hapa, wewe unalotibia kuku hapa. Wewe. Sasa mtazamaji akuja hapa kisha hatimaye kuna maya hapa akamunongonezea kitu na akasema kwamba sio mimi ni huyu. Sasa akapiga mtu na ambaye akapiga basi Narayan, unaona? Akapiga Narayan sana kama hiyo. Sasa tumemaliza. Eh, tumemaliza sasa. Nimemaliza kila kitu, watu ambao nimewahi danganya, watu ambao nimewahi kosea, nimefanya kila kitu sasa nimemaliza.
अभी तक भरत की खबर आ चुकी।
Sawa sawa. Sasa ikasemekana msemaji wa kuja kwa camp waangalia kama kuna news yoyote na ambayo iko kule upande kwa camp.
ठीक है।
Walikuja sasa mtazamaji kufika kwa camp hivi akapata hapa kuna majeneza na ambazo ni za wanajeshi zinaletwa staili kama hii. Oye. Hapo kuna watu kutoka sehemu mbalimbali, kuna wapendo wao, kuna marafiki, kuna watu wa kifamilia ambao wanakuja wanalia sana mwanzo wanajeshi wao wameiaga dunia. Sasa naye Salman Khan faster faster akaanza kutafuta kama anaweza akapata hapa basi jeneza na ambalo la brother yake. Akaendelea kutafuta sasa kama hii, akaendelea kutafuta lakini hakupata. Oye, anahangaika akitafuta, anapata hapa akina Hali Kasinga waliaga dunia, familia, marafiki na wapendwa wamekuja hapa, kisha hatimaye wanalia staili kama hii. Oye, anaendelea kutafuta hapa basi kama anaweza akapata hapa basi jeneza ya brother yake. Akatafuta akatafuta akatafuta, lakini hatimaye hakupata, hakuona. Akaangalia msemaji, imagine mpaka anatafuta jeneza hapa basi chini ya dinka sana kama hii, hadi akaanza kutapika. Sasa mtazamaji imesha kuingilia, ha? Akafunika masikio mwanzo hakuwa anataka kusikia kitu anataka kumwambia. Mwanzo alikuwa anafikiria anataka kumwambia brother yake ameaga dunia. Lakini hata hivyo, maisha alimwambia sikiza.
Bharat इनमें नहीं है लक्ष्मण।
Yeah, Farhat is not among them. Farhat hayuko hapa. Oh, at least basi. Nilikuwa nafikiria brother yake ameaga dunia, lakini kama hayuko hapa, sawa sawa. Akamwambia kwamba toka hapo uende manyumbani. Usionekane hapa na huyu mtoto Mchinese. Mwanzo kuna watu ambao wamekasirika hapa sana. Wanajeshi wao wameiaga dunia. Kwa hivyo toka hapa, fanya kitu cha maana, chukua huyu mtoto toka na yeye hapa. Toka hapa kabisa, enda na yeye. Toka hapa haraka. Wa. Lakini mtazamaji, wale wanajeshi, baadhi ya wale wanajeshi ambao waliweza hapa basi kwenda kwa boda kupigana vita, wengi wao waliaga dunia.
अब तक इस इलाके
Sasa basi kwa magazeti kaandikwa kwamba wanajeshi zaidi ya 200 wameweza hapa basi kupigwa vita na kisha hatimaye wakauawa.
का
Na hapa mtazamaji, Narayan anasikiza haya yote. Na Narayan naye anaona kama basi jamaa wetu akiwa na Mchinese. Wala yaje.
मर गए पता। अरे शाबाश, शाबाश, शाबाश। क्या आफत आई ठहरी।
Sasa venye amezoea tu kutembea na kale katoto, alionekana Shit. Huyu mtu kila wakati namwambianga asiwahi onekana hapa, ndio huyu mtoto asikiangi.
साला नहीं माना।
Na kwanza vile amesikia hapa basi bado news ya kwamba wanajeshi wao wameiaga dunia. Sasa Narayan aliweza kujam, akakuja faster faster. Narayan aliweza kujamu sana tena zaidi. Na mtazamaji pia wana raia wengine wameweza kukasirika sana sana tena zaidi. Mwanzo itakuwaje huyu mtu? Wanajeshi wa Kihindi wanauawa na Machinese na alafu yeye anatembea huko na Mchinese, eh?
मेरा दोस्त है,
Lakini yeye anamwambia kwamba huyu si Mchinese. Huyu ni Muhindi bana.
हमारा दोस्त नहीं हो सकता। साले वो हमारा
Kwani unafikiri hatuoni? Bora hatuoni? Huyu ni Mchinese huyu. Pato moja.
ना तुझे
Huyu ni Mchinese huyu. Unatafuta na Mchinese nini huku?
Narayan!
Wewe Narayan wachana yeye. Na yeye alikuja kisha hatimaye akamwambia awachana na yeye.
छोड़ूंगा नहीं मैं कहता। अरे
Oye, pata kofi. Alipigwa kofi. Narayan aliweza kupigwa kofi na huyu mama yake Guowinga. Alipigwa kofi style kama hiyo. Sasa wakashindwa. Yaani Mchinese anatoka huko anakuja kutupigia kofi hapa.
कल तक अगर तू और तेरा बेटा
Nimekupatia mpaka kesho utupotee hapa na mtoto wako. Kesho kama utakuwa hapa, itakuwa siku yako ya kuishi. Siku yako ya kuishi itaisha kesho. Kama utakuwa hapa kesho, mambo yake itakuwa imeisha.
ना ही हक मुझे
Lakini mtazamaji, Ling aliweza kuambia, mnakuanga na shida gani? Juu tu muonekano wetu kama Chinese, mnaona sisi ni ma Chinese. Mimi babangu aliweza kuzaliwa hapa India. Tumekaa hapa tangu nilikuwa mtoto mdogo, sisi tumekaa hapa India. Mimi nimezaliwa huku, nimelelewa huku upande wa India.
इस बात का सच
Lakini kila wakati mkituona, mnaona sisi ni ma Chinese. Eh? Na kila mtu akona right ya kukaa huku. So hakuna namna na ambavyo unaweza kuniambia ati nichomoka hapa, nirudi China. Mimi nakaa huku.
तो दोस्ती करेगा ना,
Wewe ndio umekuwa na watu.
कैसे नहीं आएगा?
Waambia watu waende kwao, hatuwataki huku.
तू लाएगा
Hawa ni Waindia hapa. Hawa si ma Chinese.
साला tube
Wakuwa ma India, wakuwa ma Chinese, wanaonekana wakuwa Chinese. Hatuwataki hapa. Kwa hivyo kesho niwapatia mpaka kesho mtoke hapa.
अच्छा कैसे लाएगा बता।
Umesikia? Kama utafanya hivyo, kitu kitafanyika, utajutia. Umesikia? So wewe ndio umeonyesha hawa watu huku.
यार यकीन
Kesho mimi nakupatia mpaka kesho utoke na wao huku. Uende uwapeleke China. Umesikia? Kama unataka hata kwenda China ukae huko enda, lakini sisi hatutaki ma Chinese huku. Watu wetu wanauawa.
चट्टान
Wanajeshi wetu wanauawa na ma Chinese. Alafu wewe unatembea na wao huku kila siku zipu imefunguka. Wewe sasa uko na akili wewe. Unasema ati imani, imani, imani gani uko nayo? Ati imani vita zitaisha. Ukiendelea kuonekana ma Chinese huku, brother yako hata wahi onekana, hata wahi rudi. Kwa hivyo fanya kitu mzuri uende na ma Chinese wapeleke kwao. Na kama uko na imani, nataka hapa basi ulete mawe moja hapa. Sawa?
और अगर है ना
Hebu fanya haraka. Fanya haraka, leta mawe hapa. Toa mawe kwa ile mlima ulete hapa. Fanya haraka. Oye. Sasa mtazamaji, jamaa anaambiwa analazimisha aweze hapa basi kufanya ile mlima ilete mawe hapa.
तुम्हारा मजाक उड़ा।
Lakini Alinga aliweza kumwambia kwamba huyu mtu anakuenjoy, wachana na yeye.
बस Narayan.
Wewe nakwambia, Mayaka mwambie wewe. It is enough. Kila wakati itakuwa ati sasa unaona huyu Ling unataka tu kumpiga. Umesikia? Sawa sawa. Lakini hata hivi jamaa aliangalia akaona watu kama tu ni mlima wanataka hapa basi iweze kutingika. Hapa basi imani ambayo niko nayo itaweza basi kufanya hii mlima iweze kutingika. Kwa hivyo akaanza kujipanga staili kama hii. Akaanza basi kujipanga huku akicheka. Unaona kama huyu mtu ni mwenda wazimu, lakini mtazamaji yeye anajua kitu ambacho anakifanya. Yeye anajua kwamba ukiwa na imani chochote na ambacho unataka kifanyike kitaweza kufanyika. Hapa ndipo Narayan aliweza kuambia kwamba huyu mtu ni psycho, akili yake ni mbaya, so hakuna kitu ambacho anaweza akafanya hapa. Hata vile vile mtazamaji, wanafunzi wanamchekelea, watu hii wanamchekelea, kina mama wanamchekelea na kadhalika na kadhalika. Lakini yeye anajipa moyo tu, anasema kwamba yeye ako na imani. Ako na imani ya kwamba anaweza akatingiza mlima. Kitako hivi wakaanza kusikia sikiza. Wa! Wakaanza kusikia kitu kama mgurumo wa ardhi. Wakaanza kusikia kitu kama vile earthquake. Wakaanza kusikia earthquake, chupa zinatingika, milango zinaanguka. Ayaye. Wakaanza kushangaa kwani kunaenda aje? Sasa mtazamaji, mpaka wakaanza kuogopa sele kama hiyo. Vitu zinaanguka, magorofa, machupa zinaanguka sele kama hiyo. Mtazamaji, ina maana kwamba ile imani yake iliweza kumsaidia. Imani yake iliweza kumsaidia mpaka yule pastor ambaye alikuwa kwa kanisa akatoka mbio. Kwanza alikuwa anaiba sadaka, akaona kunaenda aje. Akafikiria Mungu ameenda hivi, akaona hakuna kuiba sadaka, kwa hivyo akaleta earthquake, akatoka kanisa mbio style kama hiyo. Lakini mtazamaji, nikwambie tu mapema mapema, jamaa wetu ni ambaye imani yake iliweza kufanya kukawa na earthquake. Unaona? Walishtuka. Walishtuka sana tena zaidi kuona kwamba ati mtu kama huyu ameweza kufanya earthquake ikakua.
Itakuwaje? Itawezekana namna gani? Eh? Itawezekana namna gani? Basi hasa mtazamaji, akina Narayan ambao walikuwa anasema kwamba huyu mtu ni mtu bure, hawezi akafanya kitu, wakaanza kusema, akajitoa. Mwanzo aliaibika. Mtazamaji, unajua Mungu anatumianga mtu na ambaye anadharauliwa sana kwa kijiji kufanya mambo makubwa ili aweze hapa basi kuheshimika. Unaona? Akina hapa basi Kala, akina Kala na ambaye ni shopkeeper kila wakati wanga hata ananyima huyu mtoto hapa basi nini kumhudumia na kadhalika na kadhalika. Sasa walianza kuheshimika. Walianza kuheshimika. Sasa kwa magazeti ikaanza kusemekana kwamba Lakshman aliweza kufanya hapa basi kukawa na mgurumo wa ardhi, ardhi kwa kikawa. Hasa mtazamaji, mahali na hapa alikuwa anatembea, kila mtu ikawa anamwangalia sasa kama hiyo. Unaona? Kila mtu anamwangalia. Hey, jamaa kufanya hivi mikono ndio huyu. Hapa akina Shukuru wako hapa. Akina Shukuri wako area zenye hizi. Sasa mtazamaji kwamba akaanza kuheshimika sana tena zaidi. Mwanzo yeye kila kitu anachoweza kufanya kukawa na mgurumo wa ardhi, watu wakaanza basi kumheshimu sana tena zaidi. Na nimekwambia kwamba Mungu wangu anatumia watu kama hawa. Eh? Ai, sio yeye.
ये
Nani anaweza akaamini? Sio yeye, ilikuwa tu mgurumo wa ardhi hii. Wale mnaamini vitu kama hizi, wacha ujinga. Hata mimi kama karakacha pa niliona jamaa alifanya hivi, mgurumo wa ardhi kwa kuwa. Uria, kumpafu wewe. Kumpafu wewe.
अरे बच्चों, विज्ञान
Sasa mtazamaji, kwa mashule ikaanza kusemekana kwamba ukiwa na imani, hata mkiwa mnasoma subject kama vile science, mkiwa mnasoma hesabu, mkiwa mnasoma chemistry, mkiwa mnasoma vitu kama vile biology, inafaa make sure kwamba unakuwa na imani.
भूकंप आया था। कर रहा
Ukiwa tuna imani kwamba utapita biology, utapita. Ukiwa na imani utapita hapo basi chemistry, kwanza subject ya moles inakuanga ngumu sana. Kwa hivyo na vector kwa hesabu unapita tu. So kuwa na imani. Mtazamaji, sasa naye Narayan akafika mahali akaona hapana, huyu mtu tu kufanya hivi mikono vitu zinafanyika.
कसम
Akataka pia yeye ajaribu.
तो देखो तो
Na hapa hapo kuna wazee mtazamaji na ambao wanasema mtu na ambaye aliweza kufanya mambo kama haya hadi kwa kikafanyika ako mahali fulani, unaona? Sasa naye Narayan akaona hapana, pia anataka kujaribu, akaweka chupa hapo. Wapi? Hakuna kitu. Basi, wacha nijifa basi.
भूकंप आया।
Jamaa na nyamba.
नहीं, भूकंप नहीं।
Mwanzo yeye hana imani aweza kufanya mambo kama hayo. Sasa naye anka akaambia kwamba jamaa ameweza hapa basi kufanya aje kwa kikakua. Kumbe hapa mtazamaji, rutekano kuna vipi? Wewe tokeni hapo, mnaniangalia nikifanya mambo yangu hapo kwa nini? Kumpavu nyinyi vipi nyinyi? Ati hakuna kitu hujui. Pato moja. Ina maana mtazamaji, wale vipi walikuwa wanamuenjoy style kama hiyo. Wale vipi walikuwa wanamuenjoy style kama hiyo. Haya, naye anko akakuja sasa akamwambia kwamba mimi mambo yangu imeisha, kama umeweza hapa basi kufanya mambo kama hayo, umeona umekuwa na imani. Umeona hapa basi imani na ambayo nimeweza kukufunza kwamba kuwa nayo umeingiza hata ukaleta basi urafiki baina ya ma Chinese na ma Indians. Kwa hivyo mimi naona ni kama kila kitu umeweza kuingiza na mambo inakuwa shwari sana tena zaidi.
बात है जी।
छुट्टी का तो नाम मत ले लड़ाई रुकने तक, समझे?
Sasa wakati mmoja mtazamaji aliweza kuja kwa kambi vile vile pia.
आजा बैठ।
Akakuja hapa akapata wanajeshi wamekaa hapa sana.
ये तो मेरे बाबूजी को पी गई।
Sasa aliweza kusikia stori zake.
Lakshman, यार
Lakshman, hey, nimesikia kwamba wewe umekuwa mtu na ambaye unafanya wonders huko nje. Ati pako unafanya mlima ina nguruma bana.
अरे कितने
Eh?
वो भी कैसे
Unafanya tu hivi mikono na kisha mlima ina nguruma hata kwa kinakuwa. Kwa hivyo uko na imani sana.
बहुत बढ़िया है।
Jamaa akamwambia kwamba mimi niko na imani kama ya Gandhiji. Gandhiji alikuwa na imani, akaomba sana na kwa imani akafanya vitu kwa imani mpaka vita ikaisha. Wakoloni wakaenda kwao.
कैसे साले
Sasa hapa ndipo mtazamaji Meja Sharma aliweza kumwambia, I want you to stop this war. Akamuuliza, unaweza ukasimamisha hizi vita?
बंदे सब वापस आ जाएं और चीनी जवान भी
Sasa Salman Khan akamuuliza, nikisimamisha hizi vita brother yangu atarudi? Akamwambia si ndio, of course atarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nataka juu uko na imani, nataka usimamishe hizi vita baina ya India na China so that wanajeshi na wao kule kwa mpaka warudi manyumbani. Unaona?
आ जाएंगे।
Kwa hivyo na ni promise ya kwamba nikisimamisha hizi vita kwa imani, nikifanya mambo zangu kwa imani zitaisha, brother yangu atarudi. Akamwambia si ndio? Na kuanzia leo wewe ni captain.
भी वापस आ जाए।
Kai, mimi ni captain. Wewe ni captain kuanzia leo. Kwa hiyo fanya kitu ambacho utafanya ili hizi vita ziweze kuisha, na zikiisha brother yako ataweza hapa basi kurudi manyumbani.
हम यहाँ
ये ईस्ट किधर है लीलिंग जी?
So sawa, alikuja hapa kisha akauliza huyu Ling, kwa mapo ya ulimwengu China iko wapi? Kwanza akamuuliza akamwambia, unajua jua linatoka upande wa east linaenda upande wa west. Kwa hivyo China iko upande wa east. Oh, China iko upande wa east.
Major Tokas
Na unajua sasa mimi nataka kusimamisha hizi vita.
Bharat वापस नहीं आएगा।
Kama naweza fanya mgurumo watu ukue, nataka nisimamishe hizi vita ndio brother yangu akuje. So unataka kufanya hivi mikono venye unafanyanga hapa usimamishe vita, si ndio? Kai woye. Sasa nataka kusema kwamba ati wewe unataka tu kufanya mikono hivi alafu vita ziishe, si ndio? Vita zitaisha.
Quick.
So alafu nataka kuniambia kwamba ati watu kwa kwenu uliweza basi kusababisha ikafanya ikakua. Sasa hata wewe ulikuwa hapo uliona.
आपने
Kai, mimi siamini.
दुनिया इंसान
Unajua nini? Hiyo watu kwa ilikuwa tu ni kitu ilikuwa tu, lakini hasa kwa ile harakati ikapata kama unafanya hiyo kitu. Unaona? Mtazamaji, Manzi alidai kwamba hiyo earthquake ilikuwa tu ikue, hata kama yeye angefanya hivi ingekuwa tu, lakini hasa ilikuwa kitu kama coincidence. So ikapata yeye anafanya hivyo, ama ikapata kama yeye ashafanya hivyo, so ikawa ni kama yeye ndiye amesababisha. Lakini kweli ni kwamba Manzi alimwambia kwamba sio wewe uliweza kusababisha earthquake. Kwa hiyo sasa usiseme kwamba wewe unaweza fanya kitu kama hicho ati kupeleka mikono hivi na kisha hatimaye usimamishe vita.
ये मत
Kitu na ambacho tu kinaweza basi kusimamisha vita labda ni ukuwe na imani ya kwamba brother yako atarudi. Hivyo tu. Inafaa tuamini.
रखना पड़ेगा।
Ukiamini kwamba vita zitaisha, zitaisha. Na ukiamini kwamba brother yako atarudi atoke kule ama basi kwa boda kupigana vita, vile vile pia ataweza kutoka huko.
वापस
Unaona?
खत्म होगी।
We have to believe that one day vita zitaisha. Chinese warudi kwao na vile vile pia Wahindi warudi kwao. Sawa sawa. Jamaa akasema kwamba basi kama ni hivyo itabidi tuweze kuamini ya kwamba vita zitaisha, na baada ya vita kuisha, mimi nataka kuona brother yangu. Brother yangu mimi nimekaa na yeye muda mrefu sana. Tukiwa watoto wadogo, tukiwa shule, nimekaa na yeye. Vipi zikinipiga shuleni ananisaidia. Kwa hivyo kwa vyovyote vile mimi ningependa sana brother yangu aweze kurudi manyumbani ili tuendelee kukaa na yeye. Sawa sawa.
264 के शहीद होने की खबर आई है।
Sasa kwa redio mtazamaji kaanza kutangazwa.
संख्या में हिंदुस्तानी पोस्टों पर।
Ikasemekana kwamba Chinese wanaendelea kuchukua post mingi sana za Wahindi. Unaona? Wanaendelea ku take over kampu mingi za Wahindi. Hii ni kumaanisha mtazamaji, Wahindi wanawezwa. Sawa sawa. Na jamaa wetu kitambaa tambaa hivi sasa amejulikana, anasalimiwa sale kama hii. Mwanzo kila mtu anaamini kwamba anaweza kufanya hapo basi hata kwa kikakua. Kina mama, watoto, vipi, wanaume, madaktari, mapastors wanamwangalia hivi, wanamheshimu sana tena zaidi. Mwanzo kwa magazeti inasemekana kwamba yeye ndio mtu na ambaye aliweza hapa basi mtu wa kwanza duniani mtazamaji kuweza hapa basi kufanya earthquake ikakua.
ये देख आपकी
Mpaka Maslay Queen wanamuita Lakshi. Msemaji anashangaga na Maslay Queen. Yaani Slay Queen wakionako tu mtu mfanya kitu na ambacho mtu mwingine hajawahi fanya. Wanataka tu wakuwe na wewe. Sijawahi jua ni kwa nini. Yaani Slay Queen, Slay Queen tu. Basi Lakshman. Sasa ikasemekana mtazamaji, vita za India na China zikaisha, na kisha mpaka ukachorwa na ukaitwa Lakshman. Unaona? So mtazamaji, ikasemekana kwamba Lakshman imani yake, vitendo zake, kuweza kuamini kwamba vita zitaisha. Ikasemekana kwamba yeye ndiye aliweza kufanya hapa basi zile vita zikaisha, na kisha hatimaye mpaka ukachorwa pale mpaka na ambao uliweza kuitwa Lakshmana. Lakini hata hivyo naye Mecha aliweza kuambia kwamba aweze kutulia. Aweze kutulia mwanzo, kuna jambo na ambalo anataka kuambia. Kuna jambo na ambalo nataka kuambia. Hebu tulieni, tulieni, tulieni niwaambie kitu moja hapa. Ndio vita zimeisha, ndio hatukatai. Na kuna wanajeshi na wameweza kuja hapa, lakini kuna sehemu kwingine vita bado zinaendelea. Tulieni, tulieni, tulieni baba hii. Tulieni. Nyamazeni niwaambie.
जो बॉर्डर पर पहाड़
Akamwambia kuna boda zingine na ambazo vita zimeisha, lakini kuna zingine na ambazo vita bado zinaendelea.
हमारी गलती है।
So, kwa nini vita zinaendelea? Tumwambia kwamba vita zimeisha.
Report मिली है
Hapana, vita hazijaisha kila mahali.
ऐसे हैं चल रही है।
Boda ni mrefu sana. Upande wa magharibi vita zimeisha, wanajeshi wamerudi, lakini hapa basi kuna upande wa mashariki na kusini kuna wanajeshi bado hawajarudi. Kwa nini hawajarudi? Msemaji, unajua wananchi wanateta sana, wanashangaa mbona kuna wanajeshi wengine wamekuja na wengine hawajarudi. So ndio maana Meja anawaambia kwamba kuna wengine bado wanapigana vita. Alafu mtazamaji, Narayan akachomoka serikali, unaona? Narayan akachomoka. Akachomoka. Mwanzo alidai kwamba wanajeshi wanauawa na kuna wa China huko na ambao wanakaa huko. Sasa mtazamaji, kumbe nyakati za usiku usiku, Narayan alichukua basi watu. Alichukua selection ya mabeshte na akaenda nao nyumbani kwake Ling Oye. Sasa jamaa akawa amelala sele kama hii, Ling akaka kina aba basi Gowong kalikuja akamwambia, manyumbani kuna watu ambao wamekuja kisha hatimaye wamepika babangu oye. Wamepika babu yake. Wala yaye. Mtazamaji, kumbe Narayan alitema nyakati za usiku usiku akaingia manyumbani kwa kina huyu mtoi na kisha hatimaye kumbe baba yake alikuwa ametoka amerudi babu yake. Mtazamaji, kumbuka babu yake na ambayo Manzi alikuwa anadai kwamba baba yake Manzi huyu huyu baba yake Manzi. Kumbe Narayan walikuja kisha hatimaye wakamtandika vita.
Walimtandika vita wakisema kwamba wanafanya revenge venye ma Indians wameuawa. Lakini hii ni makosa. Itakuwaje unapiga mtu na ambaye hata kwa sababu ni Mchina, si na ambaye amekukosea, unampiga tu kwa sababu watu wao wanapiga watu wetu. Hii ni makosa sana tena zaidi. Sasa Narayan akawa ametulia sali kama hii. Jamaa wote aliweza kuingilia. Narayan! Narayan na ametokwa na wazimu, amekula mori.
तुम्हारा
Narayan, mbona umefanya hivyo? Kwa nini ufanye hivyo mazi?
अरे
Utauaje mtu ambaye ana hatia? Mara huyu mtu mnajua anakuanga mwenda wazimu. Sasa mtazamaji yeye anasemanga anaambianga watu mtu ni mwenda wazimu.
अरे इसने
Kwa nini ufanye hivyo mazi? Unauaje mtu ambaye ana hatia?
चुप यार, ये ऐसा ही है बचपन से।
Akapigwa kofi. Mnaona sasa mtu ni mwenda wazimu huyu. Anasema ati nimeua mtu, nimeua nani? Lakini anadai kwamba umeenda nyumbani kwa kina Ling umeua babake. Mbona ufanye hivyo? Kwa nini ufanye hivyo? Pata kofi. Asante sana. Haya haya. Unanipiga. Mtazamaji, for the first time wameona huyu Laxman akipiga mtu. Wanamwona kama ni mwenda wazimu. Mbona huyo? Mbona upige mzee ambaye ana hatia? Kwa nini? Upata moja. Mbona? Kwa nini? Ha? Kwa nini upige mzee ambaye ana hatia? Wewe shika mtu mwenda wazimu. Shika hiyo mwenda wazimu ataniua. Sasa ikawa mtazamaji, waweza hapa basi kumkamata. Lakini punde si punde akiwa anakimbizana hapa basi na Narayan, Meja Sharma aliweza kuingilia na kisha akatoa kofia. Aliweza kutoa kofia mtazamaji. Alitoa kofia style kama hiyo kirauni. Na kisha hatimaye mtazamaji, kutoa kirauni ni kumaanisha kwamba kuna heshima fulani ambayo anapatia yangu jamaa wetu. Na kisha akamwambia kitu style kama hii. Alimwambia kitu. Kuna kitu na ambacho aliweza kumwambia. Kuna kitu na ambacho, kuna ujumbe fulani ambao aliweza kumwambia jamaa wetu akakaa style kama hiyo. Na kwa mtazamaji, unaona hapa wanajeshi wa Kihindi wakiwa kitambaa tambaa. Tena kidogo hivi vita. Kidogo hivi tena vita zikazua. Vita zikaanza tena mtazamaji. Wakiwa kitambaa tambaa style kama hiyo, tena vita zikaanza. Vita zilianza style kama hiyo. Mtazamaji, kumbe hii ni mambo na ambaye hapa basi. Hii ni story na ambayo tunaona Meja anaelezea hapa basi huyu jamaa wetu Laxmana. Kwa kwamba basi wanajeshi wa Kihindi akiwemo hapa basi brother yake walikuwa wanatambaa tambaa style kama hii. Lakini kumbe na wanajeshi wa Chinese walikuwa wamewakulia seti, unaona? Wanajeshi wa Chinese walikuwa wamekaa chonjo style kama hiyo. Sasa wakiwa kitambaa tambaa wanataka kutoroka, walipigwa marisasi cheki. Kwanza jamaa wetu Farhat alipigwa risasi ya mgongo cheki. Alipigwa risasi style kama hiyo. Alipigwa risasi style kama hiyo na kisha hatimaye akaangukia kichwa. Oh yeah. Jamaa aliweza kupigwa risasi ya mgongo na akaangukia kichwa. Sasa hapa basi mtazamaji, wakaona sasa hao wanajeshi ni kuisha maneno. Unaona? Aliweza kupigwa risasi style kama hiyo na kisha hatimaye ikasemekana ya kwamba aliaga dunia. Mwanzo kwa wale wanajeshi wote na ambao waliweza kuletwa hapa, kila mwanajeshi, mtazamaji, mwanajeshi ukienda vita alafu ukufie huko, unaona kiatu chako ndio wanga kinaletwa. Sasa kiatu chake hapa basi huyu Farhat kililetwa na tag yake. Kuna kiatu ambacho kiliweza kuletwa kama kimeandikwa jina lake kwamba yeye ameiaga dunia. Sasa jamaa wetu enyewe hakuamini. Jamaa wetu hakuamini kusikia kwamba brother yake ni kuisha maneno, na vile vile pia akina Ling akiwemo hapa basi na huyu Gowong walikuja hapa basi akiwemo Anko, wamekuja hapa kisha hatimaye wamekuja kujumuika na yeye ili kuweza kumtia moyo. Ukiangalia vizuri mtazamaji, utaona kuna picha, kuna picha za wanajeshi ambao waliweza kuiaga dunia, na vile vile pia kuna picha yake hapa basi Farhat. Kuna picha yake Farhat na ambaye ni brother yake huyu Salman Khan. Unaona? Enyewe Salman Khan alicheki hivi akaona hapana. Itakuwaje brother yake ameiaga dunia? Itakuwaje brother yake ameiaga dunia? Na yeye mwenyewe aliweza kumwambia kwamba ataenda kupigana vita kule kwa boda na kisha hatimaye atarudi akiwa uhai. Lakini sasa itakuwaje ameleta picha yake inasemekana kwamba ameiaga dunia? Oye, aliweza kuzuia kilio, lakini sasa mtazamaji alianza kulia sali kama hii. Kwa hivyo ye kibro.
Itakuwaje umeenda umeniacha? Itakuwaje unaweza kuniambia kwamba tuweze kurudi hapa hivi? Uweze kukaa na mimi namna na ambavyo tumezoea kukaa. Inasemekana kwamba sasa umeiaga dunia. Enyewe Salman Khan aliweza kuzuia kilio, lakini sasa tamaa anazuia kilio, tamaa kilio kinakuja. Hata akachukua ile picha akaanza kuitazama style kama hii, huku akidondokwa na machozi. Hata kakena kuo pia kakaangalia kakatazama kakaona hapana. Huyu ni mtu na ambaye tumekaa na yeye na brother yake ameiaga dunia. Kwa hivyo imekuwa hali ya machozi, imekuwa hali na ambayo ni ya huzuni sana tena zaidi. Oye bro. Kai oye. Mpaka kina Gowanga kakakuja kisha hatimaye kakamkumbatia. Mwanzo mtazamaji, ni machozi sana tena zaidi. Ni uchungu. Ni uchungu sana tena zaidi. Itakuwaje? Itakuwaje mtu ambaye aliweza kumwambia kwamba ataweza kurudi baada ya kwenda vita ati ameiaga dunia? Kumbe siku iliweza kufuata ilisemekana kwamba akina hapa basi akina Ling wataka wachomoke huko upande wa Jakpur waende moja kwa moja hadi upande wa Calcutta. Mtazamaji, mwanzo vita zimeisha, na vita zimeisha, walikuja kujificha. Akina Ling walikuja upande wa Jakpur kujificha huko, lakini kama vita zimeisha basi wakati na mambo inafaa waweze hapa basi kujipanga, wakarudi kwao upande wa Calcutta. Hapo kuna babake na ambaye akina Anarena walitandikanga hiyo usiku, na ambaye hapa basi anaitwa Chin Holiao. Chin Holiao. Huyu babake huyu manzi anaitwa Chin Holiao. So sawa, walikuja kisha hatimaye mtazamaji kapika anapenda sana ice cream, unaona? Kanapenda ice cream sana tena zaidi. Kwa hivyo huyu Kala kaweza kumchotea ice cream sale kama hii, na kisha hatimaye akampatia na akamwambia kwamba saa hii sihitaji hata pesa. Hii ni kama zawadi na ambayo nakupatia. Mwanzo tuliwabeba vibaya sana tena zaidi tukifikirianga kwamba nyinyi ni wa hapa basi ni wa China, lakini tukagundua kwamba nyinyi sio ma Chinese, nyinyi ni Wahindi.
Thank you.
So mtazamaji, kama hapa basi zawadi akampatia ile ice cream na akamwambia kwamba anamtakia laheri wakati na ambapo anachomoka akirudi kule upande wa Calcutta, anawatakia safari njema. Na kwa upande mwingine mtazamaji, naye jamaa wetu hapa basi Laxmana ni majuto, kilio, machozi, huku akitazama picha brother yake, akiimagine venye wamekaa na yeye mtazamaji tangu utotoni, akiimagine venye wamekaa pamoja, akiimagine venye wamesoma, akiimagine venye yeye aliweza hapa basi kumwokolea wenzake akimpiga pale shuleni, aamini ya kwamba ati sasa hii ni kuisha maneno.
हम
Lakini hata hivyo naye Ling alikuja kisha hatimaye akamwambia kwamba angependa sana kama anaweza kuenda pale wakae na yeye wakazungumza kidogo, unaona? Sawa sawa, Chimita akamwambia kwamba hakuna shida kama anataka waende wakaongee, akamuita na kisha hatimaye ili wakaweza kuongea na ajue nini hasa ambacho anataka kumwambia. Lakini mtazamaji, ni jambo na ambalo ni uchungu sana tena zaidi. Ni jambo na ambalo ni uchungu sana tena zaidi kwake hapa basi Salman Khan hapa basi kupata habari ya kwamba brother yake ni kuisha maneno. Lakini mtazamaji, ni picha imeletwa tu. Ni picha imeletwa tu na kiatu. Unaona? Ni picha tu imeletwa na kiatu. Mwanzo wanajeshi kiatu kikikuja inamaanisha kwamba huyo mwanajeshi ni kuisha maneno.
वो भी चला जाएगा।
Lakini sikuuliza manzi, pia huyu Gong ataenda na wewe. Mwanzo mtazamaji wakienda ina maana kwamba huyu Salman Khan atabaki hapa peke yake. Unaona? Lakini hata hivyo anakumbuka brother yake mazi. Anakumbuka brother yake.
Tubelight हूं।
Watu wananiitanga tube light. Watu wameishi kuniita hapa basi tube light, kila wakati wananiita hivyo.
सोचा कि अपने
Lakini mimi kitu ambacho najua tube light inasumbuanga tu ikianza kuwaka. Lakini ikishawaka mwangaza wake huishangi. Tena mwangaza wake wange unamulika kila mahali.
हमारा प्यार था अपने भाई के लिए। तुम मुझे बता रहे थे ना कि भरत तुमसे कहता था, पार्टनर क्या तुझे यकीन है? हाँ, तो वो यकीन तुमने दिखाया लक्ष्मण। तुमसे जो हो सका वो तुमने किया अपने भाई के लिए।
Sawa, lakini hata msomaji macha aliweza kumwambia kwamba yeye alifanya chenye angefanya, akakuwa na imani hadi vita zikaisha.
गर्व हो।
Lakini hata hivyo ile imani na ambayo aliweza kuwa nayo mpaka vita zikaisha, akamwambia na akamsia kwamba hiyo imani kama anaweza kuwa nayo na ajue ya kwamba brother yake ataweza kurudi, inaweza ikamsaidia. Wa Aliweza kumwambia kwamba akuwe na imani na hata akampatia ice cream aweze kulamba. Mwanzo ni mtu ambaye hapa basi ako kwa ile hali ya simanzi. Ako kwa ile hali ya machungu mwanzo akimagine brother yake ati ameiaga dunia, anashinda kuamini. Oye. Hata kama shika hapa basi aka kake na nguo style kama hii. Mwanzo hivi ndivyo alikuwa anakaa na brother yake. Baada ya wazazi wao kuiaga dunia, mtu na ambaye anajua tu ya kwamba ni mtu na ambaye kifamilia peke yake, sio mwingine bali ni huyo Farad, na ambaye inasemekana kwamba ameiaga dunia. Sawa sawa. Kwa hivyo siku iliweza kufuata kwa akiwa na mama yake wakachukua hapa basi Dinga na kisha hatimaye wakaenda moja kwa moja hadi upande wa Kalkuta. Naye hapa basi akachukua ile barua ambayo aliweza kuandikiwa na anko yake akaweka hapa basi kwa mawe style kama hii. Jamaa wetu hapa basi Salman Khan, na kisha hatimaye akachomoka. Mwanzo yeye hata kama anamwambia kwamba brother yake ameiaga dunia, yeye mwenyewe anataka hapa basi kujionea na macho. Anataka mwanzo yeye aamini kama picha ameletewa tu, lakini sasa yeye mwenyewe at least anataka hapa basi aweze kujionea. Sasa hao nao wakiwa kitambaa tambaa sale kama hii, walikuja wakapata hapa kina Meja Sharma, dinga lao liko na shida. Akamuuliza anataka usaidizi. Hapo basi Meja akamwambia kwamba anataka usaidizi. Lakini mtazamaji naye hapa basi Salman Khan wanga anatembea na hii picha ya brother yake Salman Khan. Mwanzo kama brother yake aliaga dunia, sasa yeye picha na ndio na ambaye aliweza kubaki nayo. Wakati huo huo akitambaa tambaa sale kama hii, kumbe kakina Gogo alikuwa kwa gari. Akina Gowong alikuwa kwa gari na kisha hatimaye akamuita sale kama hiyo. Alimuita. Kumuita, kumbe alikuwa ni Meja alikuwa anamuita. Sasa Meja kuja hapa, kuna kitu na ambacho aliweza kumwambia. Kuna kitu alimwambia na kisha hatimaye akawachilia ile picha, cheki. Akawachilia ile picha sale kama hiyo. Kwani alimwambia nini? Hebu nasi tukaone nini ambacho alimwambia. Alimwambia ndio, brother yako alipigwa risasi. Alipigwa risasi na akaanguka chini. Na mwenzake naye akaruka sale kama hiyo, akaenda kule sehemu ya pili. Unaona? Brother yake alipigwa risasi ya mgongo, akaanguka. Yule Mchinese akaona ameanguka, akaona ni kama ameiaga dunia. Kwa hivyo akaenda. Lakini mtazamaji, kweli ni kwamba baada ya brother yake kuweza kupigwa risasi, hakufa. Yeye alicheka akaona amepigwa risasi na mwenzake hajapigwa risasi, akachukua kiatu chake. Brother yake Salman Khan akachukua kiatu chake akapea partner wake. Unaona mtazamaji, kiatu chake kimeraruka. Kwa hivyo sasa ikawa achukua kiatu chake ampatie ili aendelee kutoroka. Style kama hiyo. Sasa mtazamaji, yule mwanajeshi akachukua kiatu chake huyu Farad. Akachukua kiatu chake huyu Farad akavalia. Kuvalia kile kiatu, mwanzo anataka kutoroka. Mtazamaji, nimekuambia kwamba alikuwa kwa camp ya wanajeshi wa Kichina na wakataka kutoroka. Baada ya kuweza kuchukua kile kiatu, akaanza sasa kutoroka. Kutoroka akapigwa risasi. Alipigwa risasi sasa ya kichwa akauawa. Na ndio kisa na maana mtazamaji, kiatu chake kikaletwa, ikasemekana kwamba ameiaga dunia. Sasa wale wanajeshi ambao walikuwa wanakuja kuangalia wanajeshi wengine wenye wamekufa, wanapiga ripoti nini na nini, walikuja akapata yule mwanajeshi ambaye alikuwa amechukua kiatu chake hapa basi brother yake Salman Khan, na yeye ataki katuma kule. Na sasa ile ataki mtazamaji, Meja ndo alikuwa anajua tu ya kwamba ilikuwa ataki yake Salman Khan hii sasa. Hiyo kiatu ilikuwa yake brother yake Salman Khan. Sasa wakafikiria kwamba brother yake Salman Khan ameiaga dunia. Lakini ukweli ni kwamba yeye hakuiaga dunia. Alipigwa risasi lakini baada angali uhai. Na yeye partner yake na ambaye alikuwa amechukua kiatu chake alipigwa risasi akaiaga dunia. Kiatu chake kikatumwa. Sasa Salman Khan akiwa na Meja vile vile pia akiwa na Link na vile vile pia na Gowong wakaandamana moja kwa moja kwenda sehemu na ambapo kwenye ile kambi na ambayo inasemekana kwamba brother yake ako kwenda kumuona. Lakini hasa makosa ni kwamba alikuwa ameacha viatu zake, na hizi viatu anakuanga amezipenda sana hizi viatu mwanzo, anataka kupelekea brother yake, unaona? Sasa na Rihanna akakuja mbio mbio akampatia, naye akachukua akaanguka. Mwanzo mtazamaji anakuanga na shida hapa basi knock knees. Anakuanga na shida ya knock knees. Sasa alijikongesha magoti pamoja hivi akaanguka chini. Lakini hata hivyo jamaa yetu na Salman Khan akawatakia laheri, na kisha hatimaye akachomoka moja kwa moja kwenda sehemu na ambapo inasemekana kwamba brother yake ameweza hapa basi kupelekwa. Mwanzo inasemekana kwamba hajaiaga dunia lakini ni mgonjwa. Baada ya kupigwa risasi alipelekwa hospitalini. Sasa ni kutambana na kutambana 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 kutambaa. Vile vile pia anko yao ako pamoja na wao.
वापस ला
Salman Khan ako area, wanaenda sehemu na ambapo kwa ile camp na ambapo inasemekana kwamba brother yake Salman Khan alipelekwa.
था, सच से रखा।
Waliweza kufika,
ये मेरा प्यार था।
waliweza kutambana kutambana kutambana, kisha hatimaye wakafika hapa basi sehemu zenye hizo. Wakapata hapa kuna hapa basi captain Akawapeleka moja kwa moja sehemu na ambapo brother yake Salman Khan alipo. Mwanzo inasemekana kwamba baada ya kuweza kupigwa risasi aliweza kuumia vibaya sana tena zaidi. Mtazamaji, naye nami nikuja nikuonesha hapa basi brother yake Salman Khan amekalia hapa basi kwa wheelchair style kama. Mtazamaji, hapa wanajeshi wengi sana waliweza kuumia. Kuna wenye wanatembelea hapa basi kwa wheelchair na vile vile pia wengine wanatembelea kwa mikongojo na kadhalika na kadhalika, unaona? Sasa brother yake Salman Khan wanga na kastali kama hii. Mwanzo kumbe inasemekana kwamba baada ya yeye kupigwa risasi, baada ya yeye kuweza kupigwa risasi aliangukia kichwa. Mtazamaji, tuliona akiangukia kichwa. Kuangukia kichwa alipoteza memory. Oye. Kumbe aliweza kupoteza memory. Hata licha na kwamba jamaa aliweza kuja hapa, hakumuona, hakutambua kama ni brother yake. Unaona? Hakutambua kama huyu Salman Khan brother yake. Mwanzo nimekuambia kwamba alipoteza memory. Unaona yaye. Kama kuna mtu ambaye aliweza kushangaa sana na kujutia ni uncle. Uncle yao aliweza kujutia sana tena zaidi.
बंधु
Lakini hata hivyo naye Salman Khan alijaribu kumuita partner. Kumbuka brother, mimi ni brother yako, brother yako Salman Khan. Laxman, kumbuka. Kumbuka tukiendanga hata shule. Oye, lakini jamaa hawezi kumbuka. Mwanzo memory ilienda.
मैं कप्तान
Kumbuka, nikumbuke ni kipro. Mimi ni brother yako.
Partner
Partner, mtazamaji najua alikuwa anaitana partner mwanzo ni watu wamekaa pamoja. Hata kama mwambie kwamba nitakuletea viatu, amemletea viatu ndizo hizi hapa. Anamuonesha viatu lakini sasa hawezi akakumbuka. Mwanzo memory ilienda. Wala yaye. Atafanya nini wala atatenda nini? Jamaa wetu Salman Khan atafanya nini wala atatenda nini? Mwanzo jamaa akumbuki. Memory yake ilienda. Memory ilienda. Kwa hivyo akakumbuka kuna wakati mmoja alikuwa na dance. Wewe, walikuwa na dance style kama hiyo. Akamdansia, anamdansia lakini wapi? Bro, cheki, cheki, tulidancing hivi anguka nayo, anguka nayo. Lakini licha na kufanya haya yote, jamaa akumbuki. Hii iliweza kufanya mpaka anga akaanza kutokwa na machozi. Anga alianza kutokwa na machozi mwanzo, yeye aliweza kumtuma kwenye hiyo mission. Hakukuja kuangalia jamaa memory ilienda, alianza kudondokwa na machozi. Lakini hata hivyo, baada tu ya Salman Khan kufanya haya yote, jamaa alikuja akajigundua, akajikumbuka na akakumbuka memory karudi. Asante sana. Memory iliweza kurudi style kama hii. Na akakumbuka na akajua kwamba huyu ni brother yangu. Bro, basi nimekumbuka ni brother yangu. Enyewe tumepitia mengi, tumekaa pamoja, hata shuleni nakumbuka nikipiga vipi kwa sababu yako. Jamaa akakumbuka brother yake style kama hii. Basi ikawa basi mambo iko sambamba sana tena zaidi. Wakaweza kufurahia mwanzo, wakaanza kucheka huku wakilia. Sema jamaa hiyo wana kicheko cha kucheka ukilia. Ndio kicheko na ambacho kilikuwa ile zenye hizi. Mwanzo anko alianza kucheka akilia. Sawa sawa. Upande mwingine msemaji kwamba wanajeshi wengi sana waliweza kuumia kwenye katika ile harakati. Waliweza kuiaga dunia, miili zao zikaenda kuzikwa style kama hiyo.
मुझे
Aguo, guo. Mtazamaji wakibaki style kama hiyo, nami nacheki hapa basi picha letu as a tube lighter ni kwenye kipindi cha mwisho mwisho.
पर जब जलता दुनिया में
Salman Khan akibaki na brother wake style kama hiyo, wanajeshi hapa basi wakaenda kuzikwa wengi na wengi na ambao waliweza kuiaga dunia, nami nacheki picha letu the tube lighter, hata kama ni tamu namna gani, hapa basi ni mwisho mwisho.
right.
Niite DJ Smart Luya. Iwapo kutakuwa na sehemu ya pili nami sitakuwa na budi ila kukuandalia, lakini sehemu ya kwanza ya The Tube Lighter ni mwisho mwisho. Asanteni sana.